Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Na sa una nini Americans wako excited ya World Cup? Like, is there any level of excitement? Because like, the golden era ya American music was the 90s.
Kidogo.
Which is true.
Do you feel the Kenyan golden era was the 2000s?
Jua niko I'm fighting for my life, but niggas out there wana record, unaelewa?
You're fighting for your life, basically. Yeah. Recording.
Walikuwa nafikiria una act ama walikuwa najua it's real?
When I got married, I changed my ways, bro. Nilikuwa sipeani namba ya simu.
Yeah.
Sijui, oh my God, Prezzo naambia ezi. Unaelewa? Because I didn't want to be in a situation whereby I've left my phone here, nimeenda kule najiuliza, hii simu ikilia.
Iko Nini
Iko nene.
Iko Nini.
Nini?
episode 619. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yep.
Yeah.
Yeah, na leo tuko na a legend in the house. Tuko na Prezzo El Presidente.
Yeah man, kama kao niambie, mkwaje?
Ni aje, ni aje?
Tuko poa.
Tuko true.
Tuko poa.
Kila kitu shwari?
Yeah.
Yeah.
Nafanya kazi poa, you know you guys are very pushing it to the level, so salute.
Yeah.
Yeah, asante, asante.
Big up, thanks you.
Thank you, man.
Yeah.
Consistency is always key.
Yes. Shukran. Alafu tuko na msee fulani alifanyaga my experience in the US ikakuwa top notch.
Yeah.
Tuko na Daddy V. Daddy V ni aje jo?
Fiti fiti, unaendeleaje?
Niko poa, niko poa.
Sijaona kuanzia tuko Dallas.
Yeah, 2024.
Ni 2024?
Yeah.
Tuko 2026.
Yeah, tuko 2026.
Ko 2026, man.
Miaka zinakimbia. Lakini job poa, tunakushukuru.
Yeah, nilikuwa naambia sasa vile ulifanyaga nikakuwa na experience ya the Latina with Itina. Ulinipelekaga strip club.
Yeah.
Yes, sikuwa nakumbuka hiyo siku jo.
Nakumbuka. Si ulikuwa umeniambia hujawahi enda hizi story, so nikasema mi kawaida yangu si tumezoea hizo vitu jo. Lakini mgeni akikuja, wageni wote au sema watembezwe huko. Sasa inabidi.
Yeah. So
Oh, so ilikuwa ni story ya Mwaf. Unajua alisema ati unajua nilisurpriseiwa na hii trip.
Mi nakumbuka akisema mi nilikuwa nimefika, nilikuwa naenda kulala.
Yes.
Nikaambiwa wacha tukupeleke huko. Kumbe ulikuwa umetuma mpaka email ku request mahali upelekwe.
yeah, so ni tulipelekwa, alafu kulikuwa na what was supposed to happen?
Yeah.
Was it supposed like walikuwa nafaa kucheck secure nini ni IDs? Kuna kitu nakumbuka tukiwa kwa ndayo ukiniambia like, hey, umebeba hivi hivi.
ID lazima, kwa sababu round kama hizo lazima ukuwe over 21. Yeah.
But hiyo siku at least hawako niitisha because I don't think nilikuwa nimebeba. But sasa
Kuna zingine ziko na rules zina tight, zingine si tight sana.
Yeah.
Yeah.
Ala, so we nini stand out kutoka kwako kuona Mkenya ameingia strip club? Because nilikuwa naambia tu ase vile ilikuwa, unajua ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda strip club, alafu mimi nilikuwa najua ni don't touch. So ule mlatina jua ashakuja je. Alafu unajua mimi sijaguza haga yoyote apart from your wife for the past 10 years. Nilishika haga hivi.
Budo
Your experience.
Yeah.
utafanya wife yako nilete noma. But anyway, mi kitu niliona vile uliingia pale na kulikaa hivi kaa mbao. Unaogopa mambo don't touch. So umegwaya, nikamwambia buda, enjoy pesa yako.
Be nice.
Alafu mwafu sasa yeye tena shida ingine.
Mm.
Si unajua pesa unaitupa pole pole, madolari moja moja, slowly slowly ukienjoy.
You can enjoy.
Umsi ashatupa chapa yote, naambia buda unaharibu. Enjoy pesa, tupa kidogo kidogo.
Alikuwa anaharibu ground. Yaani tuseme mwafu ulienda huko kaka, unasikia kumekaa hivi. Alikuwa na kaka good boy.
Oh,
Ah, yeah.
ni foreign land jo.
Foreign land brother, alafu unaenda kutupa hapa hii juzi juzi nimemwambia kuna ingine waga hapa Nairobi West. Nikamwambia mwafu ni aje Valentine, si tuende tu tukue na man time. Kwanza kani enjoy sijui akaenda, kumbe alikuwa na bunch of flowers, akaenda area yake. Baadaye kesho yake tukaenda naye huko. Jamaa alikuwa na, nilikuwa shindwa kwani mwafu ndo the first, alikuwa ameniambia ndo the first time anaenda, but alikuwa anacheza na experience hapo ndani.
Yeah.
Anajua when to tip.
Yes.
Anajua when to give.
Amekuwa pro.
Amekuwa, hey, kumbe alipata experience majuu. Ulikuwa majuu further studies on how kujihandle ndani ya strip club.
Aligraduate.
Yeah, but that was an experience, man. Because afterwards nilienda ATL, I was surprised that Dallas was better than ATL. I don't know why. Like, hiyo cause unajua ATL na expect juu ni ma blacks na ma Because I think even that's one of the first things nilinotice vile nilifikaga ATL.
Lakini pia unajua
Ukitembea kwa streets unaona hizo advertisements za strip clubs, yes?
Yeah.
Ukiwa Dallas hauzioni, but nilifeel ni kama Dallas ilikuwa much better experience than ATL. I don't know why.
Mm.
Na ATL kuna dem jo aliingia pale kwa stage black akaichapa pap, naona tu pink imenichapa kwa sura. But still, yeah.
Lakini Dallas unaona mara mingi
To pink.
hata ukienda pale itakuwa ni corporate, wasee wametoka majob, wasee wametravel nini nini. Dallas iko na more options, unaona. Mexico siko hapo chini yetu. Ama demu anaweza kutoka Mexico do job. Kuna watu weusi, kuna wazungu. So I think vile uliingia Dallas, ulifeel that uliona hii ni America ukweli, unacheki.
Yeah.
ATL sasa kuna tu ule si ni Wamboi, ule si ni Suzy. Na ule jamani Kamau. So it was just like I think the difference ilikuwa ni umeona watu umezoea kuona na watu hujazoea kuona. Yeah.
Yeah, but ilikuwa hivyo. But saizi wena Prezzo mko na ngoma mpya, so mliconnectaje na Daddy V?
Daddy V, tangia back in the day, sisi tumetoka hood moja Eastleigh, tulilelewa Eastleigh, so back in the day, kwa hiyo yeye alikuwa Stato, whenever I go to States yuko na mimi.
Oh, okay.
And siku moja tuko kwake nasikiza ngoma, then akacheza ile Mahooks, the original version. So vile alicheza, when I listened to the hook, nikaambia hii hook inaweza yani sana. So this is like 12 years ago. Kwa hivyo hivyo tukiwa tunakutana, unajua ni 1 2 1 2, lakini we didn't keep receipts tabs on that song. But eventually, I think like 2 months ago, he came to Kenya.
Yes.
I told him, now I think is the right time for us to do the Mahooks remix.
Yes.
And that's how it came to life.
Oh, okay.
12 years later. So even on the video, when you see the video in the beginning, there's a footage that we had like 12 years later.
Yeah.
Oh.
So it airs on the video, and then also it's dedicated to Christian Longombas because he really loved that song.
He actually did the video to the original.
Yeah.
Yeah, so.
Yeah.
Ah, okay.
That's how it came about though.
Yeah, 'cause tukibonga juu ya the Longombas, I think kuna time ulicheki nilikuwa na uliza best yako kunaendaje jo. 'Cause Lovi si anakuwaga ni best yako.
Nani? Ni best yangu sana hiyo.
The last time libonga naye ni when?
Last month nikiwa Nairobi alinitext, alikuwa Dallas. Si upatana ni aje buda? Tukule nyama choma hapa nini? Tunaenda way back, ni boys amelala kwa couch yangu, mimi nimeishi kwake. So Longombas basically Richie, Lovi, Masengo. Waligeuka kwa mabro kabisa jo.
Oh.
So of course najua Lovi yuko na church. So mi najua Lovi sana kwa sababu tuliproduce ngoma mbili, ngoma moja inaitwa Promise Me na Wine for Me. Lovi loves music a lot, so alinihala nikaenda LA tukaishi na yeye, tukadu muziki. But mimi personally namjua ni msee. After kumake muziki ilikuwa all the time tulikuwa anasoma Bible. Tunasoma Bible mi na yeye tu. Ananiambia shata iko hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa yuko na church, so unajua na sasa hivi vile mtu yuko na church kubwa, saa ingine labda tuonani, ama saa ingine juu nilipoenda LA last year aliniambia alikuwa Egypt or something.
Oh, okay.
But tukiweza kuongea tuongee sawa, lakini siku hizi it takes a while, because I guess he's busy and life has to go on. Yeah.
Okay, alafu pia si anachikigana live the American dream, eh? Like him is he got it figured out, eh?
Yeah, of course. Mambo yake iko fresh kabisa kabisa kabisa, like Lovi ni think ni jaja pia unajua. Kwa sababu aliingia ministry, mambo yake iko fresh, that's all I can say. Nikienda LA vile mi hutreatiwa buda. Nasema hapa shida ziliisha.
Okay. Yeah. 'Cause kusala nini, Prezzo ulikuwa Canada,
Yeah, mimi niko Canada.
eh? So unachikiaje hii nini, 'cause majuzi kulikuwa na, ilikuwa ni mse wa Cartel alidedishwa Mexico, Sindio? Alafu sasa unajua World Cup this year iko Mexico, US na Canada.
Yeah.
Unafeel itakuwaje if someone wants the ultimate World Cup experience? 'Cause naona ni kama Mexico kuna the cartel to worry about, alafu US kuna mass shootings to worry about.
Ice.
So unachekiaje?
I think, with something like World Cup, definitely these people have taken, they'll always take safety measures.
Yeah.
If it's deploying like, security, they'll take the necessary actions to ensure that, the place is safe, yani.
So uoni kaa kuna shida?
Shida haiwezi kukosekana, but then again, you see, you have to realize that the biggest gang in the world is the police force. Kwa hiyo hata hao macartel ndio, lakini kukiwa na police force itaweza control yani whatever it is.
Na
Oh, so ni kama wanafightia contract who should man the streets
Who should man the
Yep.
during World Cup.
streets, that's it.
Okay.
Unaona?
yeah.
Lakini Prezzo, kuziangalia Mexico, because I think that will be a battle.
Yeah.
And especially now that the gang leader has been killed, they'll want to make a mark and teach the Mexican government a lesson.
Yeah, they want to make a mark. A lesson, yeah.
Don't you think that lesson will extend to ensuring that the World Cup haita happen in peace?
They would definitely, it's human nature. Unajua, lakini it's, again, you see, hiyo ni, those are first worlds. So when it comes to that, definitely watahakikisha come rain, come sunshine, kwamba security, because even them, they know what's at stake. They know whatever happened to their leader. Wanajua lazima hao watu watajaribu kufanya nini ku disturb the peace. So whatever it is, I know definitely they'll counter attack that security wise.
Lakini pia kunaweza kuwa na deep negotiations pia.
Haiwezi
Hakuna
Jamaa, yeah.
kosekana.
negotiation itakuwa ngumu kwa sababu ukicheki the Mexican gangs, the reason they are powerful, all drugs in America mostly come from Mexico.
From Mexico.
Mexico na America si ni sengine ni Caribe, but of course security ni tight. So ama jamaa wako na ganji ile yao yote. So that's why hii gang ni powerful. Na of course government America, Mexico, wapi, there's no negotiation with gangs or terrorists. Ni mimi nikukute ama unikute. So vile Prez amesema, zote ni magang mbili, gang gani itashinda? But ni game dangerous anyway, both ways.
Alafu kwa mseka we ule uishigi Texas, ushaenda Mexico?
Nishafika hapo kwa boda mara mob, sijaisikia kucross.
Oh, ujai cross tu hivo? Ni Mkenya jo. Yeah, ujaifikiria tu uende ufurahia Alatina with Tina kidogo alafu rudi.
Juu tu kwa sababu tu unacheki kuna place unafika kama Laredo hivi, unaweza vuka, unacheki wasee wako kwa line wanavuka. Lakini pia unakaa unajiuliza, mi nimetoka Kenya nivuke hii place, ama boys wanishike waseme sasa nataka ganji mita 2 dorare. Ah, ikae.
Yeah, because
Kwa sababu hiyo Laredo feeling tu ya Laredo yenyewe ni kama uko Mexico, juu 50% of the people there don't speak English, wanaongea Spanish. So ni kwao. So mi naona tu ukivuka game ni different bana. Yeah, ukikuwa side ya America mambo freshi, ukivuka moto inaweza waka.
Federalis.
Yeah.
Yeah. Na sa una nini, Americans wako excited your World Cup? Like, is there any level of excitement? Because I think that's the one thing that kuna wasi wana question why this World Cup was taken.
Kidogo.
Like Mexico wasi wako excited because wanapenda soccer, but America na Canada.
America, yeah, unaona America vile wasee wana ball, kama jana sijui nienda wapi, naona everybody's so excited to watch ball, unaona. Texas, America, watu wanaona football, American football ama basketball ama baseball, au wanajipenda. Itakuwa hata finali ya bako watasema ni world championship na ni timu za America pekee zimecheza.
Yes.
So excitement about World Cup, very little. Waafrika wanaishi huko wako excited.
Malatinos.
Lakini ukiuliza, I think ukiuliza 50% ya America, unajua World Cup itakuwa hapa, watakwambia tujui, juu they don't watch soccer like that. Yeah.
Oh, okay. Alafu nini, Preds, we experience yako ya Canada ilikuwa gaji?
Na kwa nini haukuamua kuishi huko vile Segaki na Daddy V alienda na hakurudi?
No, it wasn't bad kwa sababu I remember, I have an uncle of mine. Huyo uncle yangu, yeye alikuwa anaishi Sweden. So wakati na apply visa na kila kitu, unajua like visa yani ilikuwa wananipiga kizungumkuti, merry go round.
Yes.
So huyo uncle yangu akaniambia, we vile uko hapa Afrika, hapa Kenya, unajua na hapa ni home, mbona una kierere ya kufanya nini kwenda Ulaya? Unacheki? So my wife at that time, yes, alikuwa ametangulia, kwa hiyo mi nilikuwa namfuata, sio? But then when I went there, nimekaa huko miaka 4. Yeah, so when I got there mara ya kwanza, unajua ilikuwa ni summertime. It was all fun and games.
Yeah.
Nilikuwa na poa town fulani hivi inaitwa Calgary. So Calgary, it gets really really cold. Inafika gani minus 40 degrees. So ikifika minus 40 degrees, mnaambiwa kwamba hata kama ni kwenda shule, unajua you're not supposed to go. So hivyo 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 hivyo, at the end of the day, east or west, home is best. Na mi nilikuwa na mission. Mission yangu ilikuwa nimalize masomo, nirudi huku, alafu nianze nini, nianze kufanya mziki. So after that I nilifunga virago nikarudi, and my main mission was to do music.
Yeah.
So that's what happened. Ndio maana yani mi sikubaki huko ka Daddy V.
Oh, so ulikaa huko miaka ngapi?
4 years nika huko.
Mi ndio example hapa sasa.
Yeah, because Daddy V umekuwa huko for long, yeah?
Nika huko 4 years.
Sika.
Yeah, Dallas doesn't get like that cold, like hizo negative 40 shit.
Zizi. Sisi weather itakuwa mbaya maybe. Alafu sasa ikiwa cold hawana manpower ya kuosha hizo barabara. So mnaambiwa tu ni aje kuharibika kesho, nunua mboga, sukuma, nyama, maji, kaa keja.
Hakuna ice agents.
Kwa sababu in 2021 I think next na hawa yangu tu hapo highway 35.
Yeah.
So unajua kuna kitu inaitwa black ice. Black ice ni barabara iko black, kuna ice na uioni.
Ooh, like the skid.
So
Yeah.
18 wheeler, unajua 18 wheeler?
Yeah.
Buda. Hiyo gari moja ilikam, sijui kulikuwa na minor accident. Uchali akatry ku brake. Alislide. Kulislide maybe magari 60 to 100. Watu walidie like crazy. Juu unakam na speed ya 60 70 miles an hour.
Yeah.
Yeah.
Alafu una oh shit, piga brake. Unaingia watu. Ilikuwa sad. So unacheki ikiwa weather mbaya hivyo ni afadhali mtu unakaa home, lakini ukienda ma New York wapi, wako na manpower. So if something like that happens once every 3 years,
Yeah.
it gets, sisi kitu tunajulikana nayo ni joto. Yeah, summer yetu si ulicheki?
Yeah, I check it.
Chapo na joto, huyu jamaa anamwambia vipi AC, ananiambia usiweke AC. Na niko like, hey, baridi na tu joto inatumada. You just gotta get used to na hizo story zote, unajua.
Ile ni area nini? Alafu nini? Prezzo, so nini? Naleta action ilitoka, nini? Inaitwa Let's Get Down ilitoka which year?
Ilitoka 2003 mwishoni.
Ni 4 ama 3? 3 mwishoni, eh?
Yeah, mwishoni.
So hiyo time ulikuwa umetoka like Canada direct ama?
Yeah, Canada.
Oh, okay.
Nilikuwa nimetoka Canada.
Yeah, because that, damn man, that song right now is 20 what? Like turning 23.
Yeah.
And ushai notice like it never aged.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Because you see, you have to realize wakati hiyo mi nikiwa kwa hiyo ndege nilikuwa nasema naenda nyumbani. There wasn't much of an industry, sio? Of course, which now kama if you're faint-hearted unaweza kukata tamaa. But nikiwa kwa hiyo ndege nijua kwamba okay, I'm going home, I'm gonna do this, I'm gonna do that, you see? So when I used to come to Nairobi for holidays, the last summer when I came is when I recorded now Naleta Action, kabla sijamaliza masomo.
Yes.
So when I went to Canada, like I used to listen to the song, nasema kwamba hii ndio itakuwa single yangu ya kwanza. When I came back, we put it out there. But keep in mind, unajua like ile, we didn't have social media, right?
Yes.
So that time, music was coming from the heart, yani it was passion. It was passion for music, it was passion for the industry.
And just to elevate the whole industry. Kwa hiyo when I came back, I already had Naleta Action. So what I did was I recorded Let's Get Down with Nazizi. And then when I released the video, the rest is history.
Yeah.
Yeah.
Yeah, because I think majuzi ilikuwa when, if I'm not wrong, ilikuwa kwa Soulfest, eh?
Yeah.
So kwa Soulfest nani she did like that verse, eh? And yes, and the crowd went wild.
Nazizi. Yeah. The crowd went, yeah.
Najua like you are zile that like this has not aged, because this is now like 22 years later.
Yeah. Yeah.
Mm.
The last time we performed na yeye ni when? Like ye mwenyewe.
The culture, juicy, like it was late last year
Yeah.
Oh yeah, Kadi.
when we ile Kani.
Okay.
But you see, that's the beauty about, like, when you do something from the heart, because Nazizi did Let's Get Down like her part, and then she said, "Can you guys rap Prezzo's part?" And the whole crowd went for it, word for word, chanting it. Unajua, so Nazizi sent me that clip. You can imagine like how I felt deep down inside.
Mm.
Word for word, bro.
Yeah.
Unaelewa? So hizo guerrilla tactics, like I'm saying, the industry and people put in blood, sweat and tears. Social media is a blessing and a curse at the same time. Because you see, like now unaweza kuambia AI niandikie ngoma fulani mazee ya heartbreak ABC, AI itakuandikia ngoma. Just that feeling of hustling, unajua unaenda radio station, you want to give in your music,
Mm.
Yeah.
it's not there anymore. So that's why, like all these songs that we started with, like with my peers, kina Nameless and them, kina Jua Kali, they're timeless. Unaweza kukaa hivi tuko session, unasikia ile ngoma ya Nameless ile Nina Noki, mimi na wewe, but you feel that the song, like unajua unasema, "Hey, ngoma ni noma." You see, you listen to a song like Mafans, unajua unasema, "Hey, ngoma ni noma." Yeah, so it was a blessing and a curse for this new generation, but technology, so unajua,
Yeah.
True, true.
Alafu nafeel nini juu ya majuzi, I think niliona msee alikuwa anasema in America the golden era ya American music was the 90s.
Which is true.
Do you feel the Kenyan golden era was the 2000s, like early 2000 up to 2010?
Which absolutely, absolutely, yeah, absolutely, kwa sababu unajua, okay, I guess also generation labda, kwa sababu kama mimi siwezi kukaa nisikize hizi hip hop za siku hizi,
Ni kama, sindio?
Saizi, yeah.
be it ya majuu ama ya huku, unajua, like nasikia kaa kichwa italipuka.
Yeah.
But then when you look at our era and even hip hop abroad, like in the 90s it was on point, bro. Si kama saizi hujui kama mtu anaimba au amenyogwa au amenigwa, unaelewa?
Yeah, that mumble rap shit.
That, yeah, that mumble rap, unajua, like haikupi ile motisha.
Mumbling.
But then you see, when you listen to a song like Ice Cube's "Today Was a Good Day", jamaa ameamka, just waking up in the morning, gotta thank God.
Yes.
So it's something that somebody else can relate, unajua.
Mm.
Yeah, so
True, true.
Mm.
ndio hivyo jo.
Alafu Prezzo, 'cause uki look back, nasema music was in the heart.
Yeah,
Our wasanii your time 90s all the way back around 2010, 'cause ulikuwa una take time.
it was from the heart. Una take time, yeah.
Unakaa na pen, unaandika music, and like sahi. Do you believe hiyo ndiyo enable hata ngoma za before zikakuwa na staying power over za sahi? 'Cause sahi unaona ngoma ina trend for like a month, alafu ina
Yeah. That's exactly what you see. That's timeless music. That's timeless music. Unaweza kaa hivi useti mix ya old school Kenyan music, we mwenyewe ni utasema, eh, yenyewe hii era ilikuwa ni ngori. But then you see, when somebody gives something to you so easy, you can even like record on your phone nowadays, tayari uko na single, unaelewa? But then, so when it's that easy, then you don't know what you're supposed to do to push it and take your music or your brand to another level, you see. So with the culture, what they did was, in the contracts we were told, do not perform any song past 2005. Perform ngoma zako zile ulianza nazo, unajua, lakini hizi zingine you're not allowed to perform.
Okay.
Mm.
But then you see how big the event was. It was jam packed, unajua, nice crowd, like the millennials, yani. So It's becoming a trend now, unajua, like they're doing this old school shows, because after the curve then niliitwa mi na Nameless kufanya show nyingine, nani pale Ngong Racecourse, and it was the same same vibe again, unaelewa? So that's timeless music, and like you said, people will sit down and with a pen and pad, unajua, like, and try and compose this music. But then nowadays it's easy come, easy come, easy go. And with music, like that longevity is what shows you that hii kweli tulikuwa na master hit.
Yeah.
Okay.
You know?
Alafu nini, Daddy V, sa nyi mkiwa States hiyo time, eh? Because getting Kenyan music that time was a little bit tricky. Ulienda States which year?
Yeah. 2003.
2003.
Yeah.
So 'cause vile Prezzo amebonga juu ya branding, I'd say he was one of the first people, if not the first, kujibrand. Like we knew Prezzo represented this.
Yeah.
So nyi mkiwa huko, like how were you guys looking at Prezzo? Najua because hapa, remember, like you are the shit, like ilikuwa ni Prezzo then
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
the others.
Yeah, yeah.
So huko ilikuwaje? Because hiyo time nakumbuka music is hard to get, mnasikiza I think ni Capital peke yake. Apart from Capital, maybe mtu akuje na CD.
Capital CD. So kulikuwa na Kilimanjaro Entertainment. Walikuwa ma CD zilikam. Ilikuwa kwa events, CD inauzwa for $10. Prez nilikuwa nishajua juu yake nikiwa hapo, unajua. So of course Prez is a legend, you know what I mean? And me and him have been to a couple of places in America.
Yeah.
Vitu zingine tumejaribu kufanya pia. Juu Shato nakumbuka ulikuwa unafaa kwenda kupata na Mayweather, sivyo?
I remember.
Yeah, okay.
So Prez ameambiwa wewe ni aje tuishi. So sisi tunaangalia ma flights haziko. Sijui ilikuwa fight ama there was a fight there, right?
There was a fight, yeah.
Hatukuenda, lakini ni kwa sababu ya hatukutoboa, ilikuwa leo tumeinvitiwa, I think leo, sivyo?
Kwani hamkuishia? 'Cause damn, Mayweather, man, damn.
Na Prez, unajua Kenya tuko naongea juu ya stories zingine. Sijui tuko naongea na nani. Tusema wasee wanaweza kupenda kwa roho, lakini wanataka kusema, "Hey, Prez vipi?"
For real.
You understand what I'm saying? So Prez kila mahali anaishia. Si mimi nimekuwa naye America.
Yes.
Na ulikuwa na show, sijui ilikuwa Baltimore ama wapi, sivyo?
Yeah.
Nikapeleka airport.
Yeah.
Tuko America kwa airport. Demu wa ndege anasema, "Prezzo, I know you." Steto.
Uko impressed.
Naambia Shata, sasa wewe umevuka kila mimi sijaona, mimi nimekuwa na ma artist wengi wa Kenya, but sijaona mwenye, Prez amefanya vitu za kurepresent Kenya,
Yeah.
Yes.
Africa, whatever. So hey, he's a well-known superstar.
Mm.
Even hiyo story ya Mayweather, because I couldn't make it, they sent me a parcel.
Yeah.
Hizi apparel za TMT
Mm.
zilikuwa zimetokea yani at that season.
Yeah.
Oh.
The
Mm.
The money team.
money team.
Wakanitumia parcel ya makofia, t-shirts.
Mm.
Yeah, so ujajibu swali dadi, wanakuuliza muziki mlikuwa mnazipataje?
Aje.
Mm.
O mziki tu, yeah, si, nimesema tulikuwa tunapata kwa ma CD.
Mm. Mm.
Jojo alimake CD, but there was a problem, kulikuwa hata kwa gazeti ilikuwa shida ya kwamba hawa wasee wa hapa, the camps that make music, I don't really want to mention nobody, but walianza kuleta noma kusema, why is this music being either distributed whatever without au kubonga, unajua?
Mm. Mm.
But in any case, that was the only way for people to get this music.
Mm.
So kulikuwa na ma CDs na kama wase wataban ma CD hapa na pale.
Mm.
And that's why hizi ngoma zetu za 2000 zimehit until now, because if that's the only way ungeweza pata hiyo mziki, then utaisikia mara mingi, hauna options zingine, you know what I'm saying?
Mm. Mm. Yes. Yeah.
So that's CD basically. Now say maybe wakikam Kenya wakuwe na ma, sijui kama YouTube ilikuwa hiyo siku.
Mm.
Wapi?
See, YouTube ilianza 07.
Kulikuwa kuna YouTube, just
Na Kenya kabla ihit ni
It was
Facebook.
2010 huko, I think.
2010.
Oh yeah.
Yeah.
So kulikuwa na MySpace though.
But ilianza 07, yeah. Mm.
Yeah, MySpace ilikuwepo.
Yeah, but njia sisi kupata
Mm.
Hata nani anaitwaje, you know ule Astar,
mziki, eh?
Mm.
ule wa clearing the airwaves.
Yes.
OCTA, yes.
Yeah, Astar, he had a Website called Kenyan Madness.
Mm.
So your Kenyan Madness hiyo, he's the one who was trying to upload like, as much Kenyan music as he could.
Oh. Mm.
Kwa hiyo Astar pia ndio mmoja wa watu wenye alinipatia platform ya ku showcase yani my talent, because hii ngoma Naleta Action ili premiere kwa hiyo Kenyan Madness kabla sasa nije huko ku
Mm. Mm. Mm.
No, okay.
Okay. Yeah.
But I also feel like I don't know if both of you feel the same, but internet, the fact that iliingia Kenya and now watu wako na smartphones, so kukakuwa na hizi streaming apps. Do you feel like before ukiandika ulikuwa unajua you have some bit of time, cause ulikuwa na understand the process, nitaandika hii then ni approach hii, and it takes this amount of time to do my music, and then ulikuwa unajua tu it's me, and then there is Nameless on the other side, there's akina Jua. Na sasa now internet imeleta watu wengi and you have to produce fast. Do you feel like maybe internet killed a bit of creativity ama putting time into the work?
It definitely has.
Yeah.
It definitely has, yani.
Mm.
It definitely has, kwa sababu unajua ile wakati tuseme hasa single yangu ya kwanza nikiipeleka kwa radio station, nilikuwa kwa gari, kina Firoz walikuwa ndani ya keja. I was listening to, I think, Top 9 at 9 na Eve D'Souza.
Mm-hmm.
So ile nasikiza vile show inaenda, nasikiza vile show inaenda, then I had to wait for her to finish the show, then I call hiyo namba yao, nimwambie, mi sijapiga kuvote, mi nilikuwa nadai yani uchukue ngoma yangu unichezee yani.
Mm.
Mm.
So akaniambia, yeah, unajua unaweza kuja alafu uiache hapo kwa reception, unaweza tu kuandika jina yangu. Nikamwambia, zi, tafadhali, let me come drop it to you personally, cause pale Capital kulikuwa na sanduku, I mean box moja kubwa yani imejaa ma CDs.
Oh.
Mm.
Yani wasanii wakipeleka CD pale inarushwa pale, na imagine in all those CDs ya kwako kupatikana.
Mm.
Dad.
But yeah, but you see the whole hiyo motion ya kwenda, unajua hii hapa ngoma yangu utaicheza kesho, ndio nitaicheza kesho yake.
Must be Magnum.
Tuko sisi na gang nzima tunasubiri hiyo Top 9 at 9. So when she says kwamba pigeni namba ku vote for Prezzo ABC, kila mtu alikuwa na tenje, bro. Wewe unapiga simu unavotia Prezzo, unapiga simu unabadilisha sauti, tunaendelea hivyo hivyo.
Mm.
Unaongea kama Mkikuyu, unaongea kama Mluya, unaelewa?
Yes.
So just the whole vibe of vile unajua hata wewe mwenyewe unasema kwamba kweli hii muziki nimeitolea nini, nimeitolea jasho.
Yeah.
So internet, technology, nowadays you don't even know what's real and what's not. Unajua nowadays watu wametumia hii neno kiki to a level whereby somebody can say, hey, mi naumwa hivi na vile, then you think to yourself, huyu jamaa anataka kurelease ngoma nini, unajua?
Mm. Mm.
So
Mm.
Oh yeah.
kiki kaa hizo.
Yeah.
But all in all, we give thanks kwa sababu tume evolve, sio? Na saizi kwa sababu hatukuwa na hizi TikTok, social media before, right now, we can also use the same technology to push our products out there.
Yes. Mm.
True.
Mm.
Because I think hata vile umemention hiyo back in the days, kulikuwa na guerrilla tactics mingi. Ilikuwa inabidi mtu ana deploy ndo ngoma yake ichezwe. Alafu pia kwa ma media house. Media house zilikuwa fewer. Alafu pia kulikuwa na gatekeepers.
Of course.
Nakumbuka ukiangalia kama Mwafu, unajua Ian unamezea ile zile days zake za YFM, ili 2000 and
Yeah.
04, 04.
204.
204 na zile viatu zake, unakumbuka?
Yeah.
Yeah.
But ilikuwa ukienda kila media house unapatana hiyo box. Hata si tulikuwa nayo back in the days, Though Mwafu alikuwa anapush sana sana, ilikuwa ni Zack na Jackie walikuwa na take time, au ndo maproducer tulikuwa nao hiyo time. Walikuwa na take time over, I think ilikuwa gani ma weekend, wana try kusikia as many as possible. But unajua kuna CD saa zingine ziko karibu 1000.
Yeah, bro.
So ilikuwa bit more difficult, but social media pia na online imekuja ikasaidia wasanii pia.
Yeah.
Imesaidia.
Yeah.
Imesaidia definitely.
Lakini gatekeepers, nilikuwa naongea na jamaa fulani, gatekeepers watakuwa, unajua kuna Maartists maybe wa macountry zingine, chali wa Kenya yuko kwa payroll ya msee.
Mm. Yes.
So hujaifikiria ati mi nikisikia ngoma ya Kikenya, ya Kiswahili, hiyo ni kawaida, lakini kama life yangu nataka kuwa classy and being looked upon as somebody classy. Nimeona mavideo za watu wengi sana, lazima labda nikuwe na kawimbo kwa Nigeria kwa background, but nikiweka wimbo iko na Kiswahili Kiswahili ya Wakenya, najia it should be the other way around. Lakini gatekeepers job yao iko fiti juu si unaona wana win, wana meganji and whatever they want happen happen.
Eh.
Niliona juzi nilikuwa naongea na Prez, nikasema it looks very weird to me, tuna drive around, I don't know where it was, naona msee wa country ingine ameadvertise liquor yenye Wakenya si tunakunywa. So huu msee kwa nini atoke huko kwao, wherever ametoka, tuone picha yake ati amesema kunyweni drink?
Ilikuwa Nigeria ma?
Si tuone picha ya Prezzo tuambie tukunywe hii drink kwa sababu tuna relate na hii more.
Yeah.
Why do we want to relate with somebody from outside more than our own people? That is crazy to me.
I think hiyo ni kitu ilipushiwa during hiyo time ya media ya kitambo.
As you know. Yeah.
Anga media ya kitambo, as much as wali support the music, they also put out this idea that Kenyan was not good enough. And I think one of the advantages ya internet ni internet imekaa imekuonyesha na Kenya is good enough. So tukiangalia even a festival kama Soulfest, which was 100% Kenyan, iliend up ikiwa more successful than ile story ya Asake.
Yeah.
Unacheki? Because unacheki for a very long time imekuwa mse wa Nigeria akiwa na one song anainvitiwa for a concert, which makes no sense. Sa hiyo Kenyan artist wako na catalogs, and so that's why now hizo kitu kama hiyo like event ya Tusker last year, hiyo culture, hizo saa zinaanza kusaidia because they're starting to appreciate Kenyan.
Yeah. Culture, yeah.
And because I think at the end of the day, I think the media was an enemy kabisa, because unajua media ni perception, so you create your perception that Kenyan is not good enough. So if you find someone from those days, huyo ndo mtu ataenda achukue mse wa Nigeria, akuja tuwekee kwa poster, and you'll never see a Kenyan artist in Nigeria advertising anything.
Nigeria.
Nacheki?
Lakini mwaf, unaona kitu ingine yenye nilisema ni I think akili zetu pia za watu wengine zilikuwa messed up. Lazima usimame ujiangalie useme, "Okay, what's up?" Kama tulikuwa tunafanya event moja, so wase wa America wameshikana nini, kulikuwa na rugby sevens, so mi nikaingizwa hapo kwa hiyo kirende, ni aje, toa chapa fulani fulani tufanye hizi event, to make guns. Any way to make money is good way, right? So hii group kulikuwa na options mbili, not ikakuwa ni Jamaica analetwa, sijui ilikuwa somebody, can't remember, but alikuwa na kama na band yake. So this guy, the whole event was costing 30 to $35,000, right? So mi nikasema hivi, nilikuwa naenda Vegas anyway for rugby. I usually don't go there, but my friends were going, we planned. Nilikuwa najua hii biz tukidu itakuwa sawa. So vile mi nikasemaje, nikamwambia mimi nao ni maboys, si ukaa nao, ni ma DJ, wengine ni maartist, wengine ni mapromota. Nikakaa hivi nikasema, ni hivi jo, mimi sioni kwa nini tupatie Mjamaica 30, 35 to $30,000 akuja fanya event iko na strictly Kenyans.
Yeah.
Wakenya wamekuja kucheki rugby sevens, right? And for that reason nikasema mimi ndarudi, ndakuwa kwa event tukileta artist wa Kenya maybe watano na hiyo chapa makes sense to me.
Yes.
Na make sense na akili yangu na spirit yangu.
True.
For that reason nikatoka kwa hiyo kitu, nikasema, hey, wase, mimi si hata kaa na McDo, wase wetu Kenya, si tulete wase wetu, jimi nataka tutoe Mjamaica tumlete hapo hivo. Doesn't make sense. Vitu mingi kwa hii world doesn't make sense hizi. Nikajitoa mi kupanda ndege kushuka Vegas. Nimesikia nimetukanwa juu, ah, huyu jamaa sijui nini. Sawa, mi nikaenda kwa event. Actually sikuenda kwa event ya mabeste wangu, nikaenda kwa event ingine ilikuwa na maartist wa Kenya, ikanibamba, nikaenda home. But in life uko na choice ya kuchoose. You wanna do right, you wanna do wrong.
Yes.
Doing right Is supporting my own people.
Mm.
Yeah.
True, true.
Alafu pia kwa artistry kumekuwa na stori za kiki sana, yes?
Yeah.
And unafeel nini juu ya kiki, and does kiki affect people when they actually start telling like a real story and people start still doubting you that is this real ama hii ni kiki?
Yeah.
Of course.
It affects, kwa sababu gani, like ile kiki za siku hizi watu wanafanya to a level whereby for some of us who are smart, you can see through the BS pale. Unajua kwamba hii hapa ni kiki, unaona?
Yeah.
And I feel like kama wewe unajiaminia kwamba ngoma yangu mazee ni kali hivi na vile, you really don't need to put out yani kiki zingine zenye hazina maana, you know?
Yes.
That's just desperation.
That's just desperation.
And I feel like it's being fake. Why should I fake kufanya kitu like
Like ile, "Hi guys, look at me, look at me," unaelewa?
that is messed up. Kichwa yako iko poa kama unafanya kiki za kufanya. So ni ganji unatafuta ama ni nini?
Hawezi kuwa na ngoma kama tuseme for example, right?
Yeah.
Uwe na ngoma kaa Kigeugeu, si ndio? Because the song is dope, right?
Yeah.
Hauhitaji kiki kusukuma ngoma kaa Kigeugeu.
Kusukuma.
Yes.
Hauhitaji kiki kusukuma ngoma kama Mafans, unaelewa?
Shata, unajua niliambiwa hiyo same thing, eh. Nikaambiwa wewe na Prez mnatoa Mahooks remix, eh. Hati sasa toweni noma. Ni kama mnazushiana sijui nini nini.
Eh.
Nikasema msee, badala ya kufanya hiyo fala, hiyo muziki wacha tuiweke angaliwe na watu wawili.
Unajua ati sasa,
We don't, kwani mimi nianze kuzushiana Prez kiuongo ya nini?
yeah, bro. So
Daddy V umegongewa. So it's coming back home with the vendetta.
Nah, bro,
yeah, so unajua hiyo kiki, and that's what I keep saying, like, social media is a blessing and a curse.
Yeah. Yeah.
Yes.
yeah.
Yeah.
Kwa sababu especially like, for our young ladies out there, our young ladies, they see posts of other women wako na nywele fulani, wametengeneza mwili, unajua, so it puts these young ladies under pressure for them to also live this kind of life.
Yeah. Pressure. Yeah.
Lakini kitu wajui ni kwamba hiyo ni like I'll put whatever I put on my social media juu ni kitu yenye nataka muone,
Yes.
Mm.
Yeah.
right?
Yeah.
But whatever it is that unajua, hata kaa hii picha imetokea labda nimekunja macho, I won't put it out there.
Yeah.
But then you see now for the youngins out there, hawaelewi kwamba it's all for the gram.
Yeah.
It's for the show.
Mm.
It's just for the show, unaelewa?
Yeah.
And that's how you find people leading into depression, sababu wanajiuliza, why them and not me, you know?
Yes. Yeah, because reason nafanya nauliza ni on Sunday kulikuwa na breaking news, and the breaking news was gospel star Jimmy Gait was attacked by thugs around Runda at 10 a.m.
Mm.
His phone was stolen and his finger was cut. But I remember at some point Jimmy Gait tulikuwa tunamjua juu ya kiki.
Mm.
So I remember nikicheki story and I felt like the first thing that I felt for him, I didn't feel sorry first. I had to be like, is this real?
Mm. Is this true? Yeah.
Acheki. And that's why I think ni kama ile The Boy Who Cried Wolf,
Mm.
Yeah, exactly.
where umefanya ujinga mob mpaka sasa we are never sure, 'cause kuna time nani alikuwa mtu wa kiki, nakumbuka like Gate.
Yeah.
Alafu aka the same thing na uboy mwingine anaitwa nani jo, Bahati.
But
Bahati ashapeleka madhake in quotes for DNA test, and wase wako sure kama it's real ama ametafuta tu madha fulani random, alafu sasa ni kiki.
Mm.
Kipindi, yeah.
Ni kipindi.
Niliona hiyo, it was very weird and interesting kwa sababu ilikuwa hiyo ni blunder. Hopefully it's not kiki. I hope it's something true.
Yes.
Huyu mama ana feel like the guy is really his
But then
mtoi wake, eh?
you see also, like, you see, sisi growing up, yeah, tulifundishwa kwamba you should respect the dead.
Yeah.
Unaona, hata kama alikuwa jambazi, jangili, muuaji, unajua, ni bora ameaga, respect the dead, but the dead.
Mheshimu. Yeah.
But then you see, kwa hii generation yenye iko nyuma yetu, they don't respect the dead, unaelewa?
Yeah.
So unakuta ile jamaa amepostiwa kwamba so and so passed away, ukienda kwa comment section unaweza kuona kabisa yani era yetu na hii era yao ni tofauti kabisa, because they have no respect for the dead.
Yeah.
Kwa hiyo hizi makiki ni era ya hawa sasa ambao wako nyuma yetu, unaelewa? Maybe that's what works for them best, because now Like Daddy V, unajua he's a businessman, ni family man.
Yeah.
I'm a businessman, I'm a family man, unaelewa? So when we're releasing this song, when somebody says kwamba fanyeni sijui mko na noma sijui nini nini, you're like, nigga man, I'm too old for this.
Tupigane, yeah.
Unaelewa? So but then if something is good, then you don't have to go that extra mile.
Yeah.
You don't have to go that extra mile.
Na shata, kitu ingine nilikuwa nasema, tumeenda radio station fulani mimi na Prez.
Yeah.
Ilikuwa gani ile?
Hiyo hatutaitaja.
Yeah. So whenever we were there, so this guy asked Prez like, what do you need in your life? Eh? Najua alikuwa expect, oh, helicopters nini. Prez akamsema, alimjibu the exact thing I was going to say. Peace.
I just want peace, man.
Yeah.
At this time of our lives, mimi sianzi kudream juu ya millions.
Yeah.
Buda ganji tumeshika. Lakini saizi you have to realize hiyo pesa haiwezi nunua peace.
Yeah.
Iwezi. So right, mimi kwanza kuzushana na Prez itaniharibia ile peace ninayo already.
Yeah. Yeah, exactly.
Ati oh, huyo jamani fala, nini tutampata.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Ama maybe natembea around the streets napata na mafans wa Prez, alafu anaanza kuniambia, we buda ulifanya. That messes up with my peace, bro. Right now we're looking for peace.
Yeah, straight.
That's it.
Na ni kweli, like when the guy asked me that question, unajua ni vile aliniuliza hiyo swali, I didn't even flinch, unajua. Nilimwambia mi nataka amani tu, I just want peace.
Yeah.
So the guy looked at me like, unajua ile mara ya pili akasema, you want peace? Nikamwambia, nataka peace because you see, hata hiyo ganji yenye tunatafuta ni nini, haiwezi kukupatia amani. Itakurahisishia kwa vitu nyingi hapa na pale. Lakini just having that peace of mind, unajua yani, ni the same same way people say health is wealth.
Yes.
True.
Usipoangalia health yako, then you're not wealthy. So
And
Yeah.
Prezzo, hiyo peace, does it come with experience and success ama inakuja na knowledge? 'Cause unaangalia young wako nyuma au wanataka hiyo kiki,
yeah. Yeah.
Success. The moolah.
hiyo chaos, hiyo do ndo wafikiri wafike mahali fulani.
Yeah. Inakuja, yeah, inakuja na experience, bro.
So
Experience. So unacheki, mi si nilishafanyaga wedding, sio?
Yes.
Yeah, Mungu amenibariki niko na watoto, unaelewa? But you see, hiyo marriage haiku work out. Okay? Kwa hiyo sasa unajua pali niko saizi naonaga mabeste zangu jo. Unajua wengine hawataki hata kwenda home juu kuna waka moto, unaelewa?
Yeah.
So for me, because unajua mtu hawezi kuja kuniambia kwamba wewe unajua hata hujaoa. Nilioa nikajaribu, haikupenya, sio?
Yeah.
Yeah.
But then when I see most of my friends out there, hawana hiyo amani kwa sababu kama si dem yake basi ni wife wake, kama si wife wake ni side chick wake, unaelewa? So nasema ile, all this pressure, all this trouble for what, unaelewa? So that's why I always think like, just having peace kwanza and good health, hizi vitu zingine zote they'll work themselves out. Au unajua ile unakuta kwamba kuna mtu labda ana overthink kitu, ile anaona kwamba hii TV mazee imeanguka, imevunjika. So badala ya kujaribu kupata suluhisho anakaa anajishika tama, unajua ile TV mazee imeanguka jo. Mazee unaelewa, utakosa appetite, utadishi. You're just not giving yourself peace. But then hiyo maji ikishamwagika na unajua yazoleki, then what do we do next?
Like, kama uko na experience unajua utafanya nini. Si uko na simu, utajiletea peace tena, utajiambiaje ili anguka, wacha itulize.
Wacha itulie.
So nilikuwa nataka kuona kitu fulani, naweza ona kwa simu, acha nicheki hapa.
Nitaiche.
Ile shida ya stress ya ile TV kuvunjika umeitoa kwa kichwa.
Umeitoa.
Lakini a couple of days later you'll be utabuy TV.
One time.
Na maisha inaendelea. Kwa sababu unajua ukikuja mi kitambo nikiwa when I was younger, aungeniambia ati unaweza enda London, Paris, New York ukijisikia na ukati demu unaweza jisikia.
Yeah.
Na ukuwe hauna peace.
Mm.
Ungeniambia hivyo ningesema wewe umenoki jo.
Mm.
Unasema nini? Ati mimi nikuwe na stress na niko na ganji.
Mm. Yeah.
But once you experience, as Prez has said, Prez has kids, me have daughters, you know what I'm saying?
Mm.
So nataka hao maisha yao ikuwe fiti na mimi nataka nikuwe peaceful. So vile mimi na ase wa yangu vile wanafikiria, maybe yeye anataka hizo vitu haraka na nafikiria akizipata atakuwa na raha.
Mm.
Nikuwa na ule dem, siwezi kuwa na stress.
Mm.
Sasa kama wewe ushakuwa nao madem na umeona haikuchange life yako in any way, si unashukuru Mungu for the peace.
Mm. Mm.
Maybe ungekuwa unalia sahi kwa sababu maybe ungekuwa unatukanwa ama nini, but it is what it is.
Mm.
Yeah.
Experience teaches you to usijisukume na kitu moja tu. Kama iwezi, iwezi, chill.
Mm.
Mi nilikuwa pia na manzi nimeishi naye miaka 10.
Mm.
Haikuweza mzee.
Mm.
Sisemi yeye mtu mbaya, nina watu hii na yeye.
Mm.
But what can I do? Iwezi.
Yeah.
So kila mtu apambane na hali yake.
Najua kitu inanibamba sana 'cause I think the first time tulihost Robo alikuja hapa akatuambia naanzisha podcast inaitwa No Man is Safe. Alafu nachiki No Man is Safe, man.
Mm.
But also nimekuwa nikiona kwa social media, right?
Eh?
Kuna wasee wamekuwa wakisema, oh, marriage is a scam, sijui nini nini nini. I don't think so, man. Unajua, tushaona mi budangu na madhangu, they stayed for a while, you know what I'm saying?
Yeah. Mm.
Na we've seen a lot of relationships going on.
Yeah.
But in this life, unajua maybe my parents zetu walikuwa believe, hata kama ni mbaya jo, mi nakufa na hii kitu, sitoki, you understand?
Yes.
Lakini sisi tumeanza kufeel like, hey, msee, if it doesn't work ndajaribu hapa, isipo work pia ndajaribu hapa. Na hiyo imeanza kuhappen Kenya.
Yes.
America, kwa 100 people wataoana leo, more than 50% wana divorce. Si ndio? Ni kwa sababu life, udem anaweza enda akuwe na hao yake, mimi naweza kuwa na nyumba yangu na maisha yaendelee. Again, hii kitu ina reverse to what we were saying. Peace.
Mm.
Haiwezi, nataka peace.
Mm.
Pambana na hali yako. Mimi ndakuwa hapa naona TV, peace.
Mm.
In fact, V, kuna kitu umetaja about US.
Life.
Eh? So si at some point tulikuwa tunafikiria tunajuaga US, eh? Vile life waga ni unazaliwa, unaenda chuo, una marry, unakuwa na watoi alafu una dedi baadaye. Si tulikuwa tunajua US unazaliwa, unaenda chuo, una marry, una divorce, alafu tena una marry tena, una divorce tena, alafu una dedi baadaye.
Yeah. Yeah. Yeah.
So divorce ni ilikuwa ni part ya ilikuja
Hizo
Yes.
wakai institutionalize, eh?
Mm.
Half it goes with half your shit, man.
Hata kwa mamovie tunaiona. Yeah.
but yeah, si watu lakini sasa wanasaini hizi ma prenup whatever.
US ni costly.
Prenup.
Lakini unajua saa zingine kwa hii life hata kama uko na mtoi na dem nini nini nini. Mimi nishaona mabeste wangu wakidedi jo.
Yeah.
Mabeste wangu deep. Namuuliza ni aje kunaenda aje, ananiambia niko na stress juu ya hii story hii na hii imefanyika. Na msho mtaani Nairobi utulize. Kichwa yake inaweza kuwa fiti. Maybe anaishia lakini ile kitu peace of mind haiko bado.
Yes.
But hii kitu ingekuwa resolved quicker, mi na feel ungeamua, oh, ule jamaa atuelewana naye sawa, we basi tuonane bana, okay poa, wewe ishie uende na maisha yako.
Yes.
Lakini wanaume wengi inatukula kwa kichwa, inatukula, inatukula, then tuna end up tunadai. Msee unaona best yako tu kabisa jo, 6 feet under jo. Nani nilimshow jo, buda jo, hii kitu.
Ile amedai juu ameji unalive ama.
No, it's just, see, no, not unaliving, bro. It's just depression and stress. You're in this good space, umeamini udem, udem amekutenda. So hata kama nilikuwa na make chapa, hiyo chapa naanza vile ile show last time tuliongea depression and stress. Hii chapa sasa unaanza kuwa it messes up with your life, your money, your kids, your friends, everybody. So now unajiweka kwa space yenye una feel like you wanna be by yourself.
Yes.
Maybe unataka tu kuwaka, hiyo ndio inakufanya feel better, right? So hii kitu ina affect msee, hii relationship yenye ili end ama hizi vita zilikuwa zinaendelea, so inaku affect, inafanya life yako ikui same, si ndio? Na unaanza kutumia vitu kadhaa ama Utaanza kufanya something to an extent that you're not supposed to, right? And at the end of the day, mwaf, ukiniona tu hapa mi nakata maji daily, nauza vini aje, nakwambia, ah, mi naenda tu kata maji. Unakata maji, ikifika tu asubuhi na dish tu kidogo, niko mama, buda ni aje, niko tu maji. Lazima kama ujiulize, huu vi hajakuwa hivi, kwa nini ameanza kukua hivi? Na utaniambia, buda, ukiendelea hivi jo utadai. Si utaniambia ukiona hiyo. Kama unaniona mimi msee nimekuwa tu akili yangu iko fiti, lakini unapita hapa hapa ni South Sea, eh?
Yeah.
Yeah.
Yeah, mwaf, unatoka hapa nje unapata nimekata maji, nimedoze usikii. Preza napigiwa, we Shata, si utanipigia simu niulize Shata ni aje, what's going on?
Form ni gani? Yeah.
Na utaniwarn uniambie, buda, hii story ikanyagie, lakini mimi I'm so damaged, ndakaa nikate hiyo maji paka ni dead jo. Na Prezzo amenipigia kaniambia, yo V, you overdoing this, sitasikia. Unaona, hizo ndio mashida wanaume tunaenda through bana. Mi nimeziona mob zinaendelea kuhappen, lakini I don't know, sijui tutajisaidiaje.
Okay. Alafu pia nasemaga like men don't talk, yes?
We don't.
So I think maybe hiyo ni kitu tunaweza ulizana, 'cause kuna kitu Prezzo ulibonga juu yake, where how age makes you learn a lot of stuff, najua age and experience, yes?
Right.
So are there any maybe low moments ushai go through that eventually after ku triumph uko zile za damn, I didn't think I'd go through that, najua because I feel kwanza kwa mseka wewe ile wasee walikuwa najuaga Prezzo, people always used to look at you like the guy who has it figured out. But unajua this life shit, nasemaga it throws curveballs at you, like no one has it figured out. So kunakuwaga na moment kama hiyo ile like if someone could learn something from you, that would be the one.
Yeah. Kibao sana. Kibao sana. And you see, mi kwetu mi ndio firstborn, si ndio?
Yeah.
Nilienda my boarding school and everything. So, you're living and learning. I have a very good friend of mine. Huu best yangu ni aliolewa na mtu mmoja mwenye yuko na pesa, yani pesa kuruka mtu, unaona. So alitoka Ulaya akawa na huyu jamaa akijua kwamba anaenda kuolewa na huyu jamaa, huyu jamaa mazee ni multimillionaire, unaelewa. Lakini sa ile wakati imekuja siku ya wedding, sa huyu ndio alikuwa ananipa hiyo story, the woman, yeah.
Now the girl. Yes.
Akaambia, siku ya wedding nashangaa jamaa alinipeleka AG's office, tumeenda pale na mashahidi nini nini na pete. Aya, tukapewa hiyo certificate, tukasign, tukavisha na mapete nini. And that was that. Unajua baada ya hapo sijui alinipeleka Intercontinental kula lunch, sio?
Dishi.
So nakaa nafikiria hivi nasema, yani huyu jamaa mazee yuko na ganji, na huyu alikuwa anataka tu at least afanyiwe wedding, lakini walienda kwa AG's office.
Yes.
But then now you see, when it got to my part, mi unajua ni kiprezo bro, like hiyo wedding nilikuwa nataka iwe top notch nini, unaelewa. But then again I said, okay, now after the wedding nikaja kusema vile sana una vitu zinaanza kuwa shaky and everything. Nikasema, lakini sasa ningesikiliza ule best yangu vile, kwa sababu huyu jamaa ni multimillionaire.
Yeah.
Lakini he chose to go to the AG's office.
Yes.
Wakaenda Intercom kula, unaelewa. That's the one thing that nilisema kwamba okay, kama unajua ningeweza ku take back the hands of time, because you know you're wasting money for no good reason.
Yeah.
Unaona hiyo ganji, labda unajua mimi na huyu mama watoto tungekaa tuseme okay, tuko na milioni kadhaa hapa, unaonaje tufanye biz gani ama tuendeleze kivipi, you see? So that's just one thing that, yani that's the one thing that always hits me nikisema kwamba okay, if I was to take back the hands of time, that's one thing I would have done different.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, Lemfi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia Lemfi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Okay.
Yeah.
Yeah, 'cause ni interesting vile umesema hivyo, imeni remind. I think it was this past week nilisoma kitu kama hiyo. I had to even Google it to check. Kulikuwa na a study and the study was studies by Emory University professors show that lavish weddings where mmespend over $20,000 and expensive engagement rings are associated with higher divorce rates. Then ikiendelea, pia in 2016 gimmick University of Melbourne walikuwa na gimmick date weddings more likely to end in divorce. Hiyo inamaanisha weddings on Valentines or special numbers like 999. Alafu pia ingine, couples who have expensive weddings are more likely to get divorced.
Yeah.
Alafu 2024 study correlates the risk of divorce to spending a lot of money on your wedding. So yes, I think those are the things ile si susahau. But I think also ikicome to these fancy weddings inakuwaga mostly girls ndio itakaga. Ama you also wanted it, because mostly unapataga madem, because girls mufeel kama girls get married for their friends. They want to show their friends, "Oh, I'm married." But sisi we get married to the woman. We are just ni mimi na wewe.
Yeah.
Mi sijali if other people approve, it's just about me and you.
Yeah.
Do you feel that ama we mwenyewe you wanted that fancy?
Yeah. No, definitely ilikuwa kwa sababu yake yeye.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
So let me walk you up, yani mahesabu ya haraka haraka.
Yeah.
Boom, wedding inafanyika, sio? Inafanyika tarehe fulani. Nimesha invite yani my CEO friends and whatnot, unajua. Wako hapo, and of course my other friends, sio?
Yes.
But then my friends who we do business with wako pale, right? Then nilikuwa naishi kwa keja ilikuwa na 7 bedrooms, okay, hapa Kileleshwa.
Yes.
Lakini tulikuwa ni watu wanne. Mimi, mama watoto na 2 house helps na of course some kiddie.
Yes.
I didn't need a house that big, but then you see my way of thinking was, when I got married I changed my ways, bro. Nilikuwa sipeani namba ya simu. Sijui, oh my God, Prezzo naambia ezi.
Yeah.
Unaelewa? Because I didn't want to be in a situation whereby I've left my phone here, nimeenda kule najiuliza, hii simu ikilia, unaona?
Itakuwaje?
But then sasa nilikuwa niki invite hao mabest wangu, let's say nimeita CEO wa Iko Nini, si ndio? Vipi bro, hii sato kuja we na family, unajua let's have some food and drinks nini nini, unaelewa?
Yeah.
CEO wa Iko Nini akikuja, si amekuja nyumbani kwangu ameona familia ABC. Naambia CEO wa Iko Nini, naambia niko na dai mazee unipatiani connections za A B C D E F G. Kwa ile heshima ile, kwa sababu tuko kwa family, yani it's a family gathering. Wewe watoto wako kule, wife yuko kule, mimi na wewe tuko hapa. Chances are very high that you listen to me and you'll actually try to help me out with whatever it is that I'm asking for.
Yes.
So kama hata ni tenda, unajua na wewe una deal na matenda, umekam na familia yako, unaelewa, like that's how you support each other.
Yeah.
But now in my homestead there was none of that. Nikisema CEO wa Iko Nini anakuja, inakuwa ni kesi ingine, unaelewa? So even networking with your friends inakuwa pressure, because before maisha ilikuwa hii wedding imejilipia. Deal zangu mi nilikuwa nazifanyaga, napata deals kwa club sana sana, naenda club, huyu mazi ni CEO wa kitu fulani. Oh kweli, basi namba yako namba yangu. Next week unajua you're actually talking business, you see?
Yeah.
So hiyo networking vile aliikata, nikasema okay, haina, kwa sababu huyu alikuwa anampenda sana Jackson Ngechu, lakini alikuwa anachukia Prezzo.
Yes.
But kitu yenye elewe ni kwamba nikija hapa kuna kwa hii mlango bila hata appointment, ka Jackson nitaambiwa rudi piga appointment.
You jackass.
But nikikam isemekane ni Prezzo yuko hapo, we mwenyewe utajiuliza, Prezzo anakuja hapo kufanya nini?
Yeah.
Hebu mwambie akuje.
Mm.
So you see, Prezzo opens up so many doors.
Yeah.
Okay, aside from just the music, like even in my businesses, Prezzo opens up so many doors. Kwa hiyo destroying Prezzo, unajua ingemaanisha kwamba tuna destroy pia livelihood yetu, lifestyle.
Yeah.
Damn, okay.
Okay. Yeah, because why do you think pia like na hii pia Daddy V unaweza mention, kwani feel like men as we get older, a lot of our life lessons inakuwaga based on relationships, and that can be family, how maybe you related with your parents or how you related with your wife, how you related with your kids. Like, why do you think that happens?
Si kwa sababu tuna learn, unakaa una learn, unajua kwamba not everybody's going to be loyal to you. Nachika madhangu, whenever we were being raised up, nilikuwa napiga story the other day. Hao yetu ilikuwa open door. Watu wa neighborhood walikuwa wanakamkudishi huko. Mother alikuwa anajua kila mtu. Alafu si bado tukiwa younger, kulikuwa na ile tabia ya soda ni ya wageni. You know what I'm saying?
Yeah.
So my mom is a little older now. She was trying to take care of other people. I'm the same thing as maybe taking care of a relationship. But mother nikakaa, unacheki sasa si ni mabeste. Unajua?
Yes.
Namuuliza ni aje hii experience ya kutekea na ma situations zingine, nikamuuliza, do any of these people ever call you now? My mom is older. She needs people to call and see how she's doing, ama hata kupiga stories, ndio? None. But hao ndio wase bado uliambia watoi wako soda ni ya wageni, usikii. So this life lessons is just the way you treat people, unaweka up sometimes first or kabla yako. Alafu unakaa mtu una realize later in your life, even friends, even right now. Ukiuliza Prezzo na marafiki wangapi, hawezi kuambia na marafiki wengi.
Kabisa.
Kwa sababu wale walikuwa wanafaa kuchujwa walichujwa. Wale hata mimi huwezi niambia, mimi personally buda siwezi kuambia. Hautanipata na natembea na group group. Maybe nikiwa Nairobi ya, unajua kwa sababu nimetoka hapa kitambo. Lakini on my regular life, me I roll solo and some very few people that I trust.
Yes.
Because dunia imenionyesha ya kwamba jiamini wewe. Ujiamini kitakuramba. Sasa mimi ndio kisinirambe, wacha tu nikuwe alone nifanye shughuli zangu.
Very true, because kuna kitu unaambiwa ukikaa solo, ukikaa alone.
Yeah.
That's why men wanakuwa urged saa zingine enda kwa mountains, yani kwa beach, take a trip alone.
Yeah.
Alone, weka phone kando, alafu meditate.
Meditate.
Kaa
Yeah.
Yes.
kwa thoughts zako. Think hiyo ni kitu men wanajua wafanye sana, especially 35 ukiingia up, ukiingia kabla hit 50s, kuzitaka kufungua vitu mob.
Yeah.
Alafu kuna kitu few weeks ago nilikuwa naongea na beshte yangu mwingine, nilikuwa na tu coffee.
Yeah.
Alafu alikuwa jakuwa kwa, nikaanza tu kupiga naye story. Juu a few weeks ago ilikuwa ni memorial ya mother.
Yeah.
So nilikuwa namwambia, hey, mother alipa hivyo, tukaongea. Alafu akasema kitu ati vile tukiwa wadogo tulikuwa tunasema heri nani adedi, nani abaki, heri buda adedi ubaki na nani?
Mother
Na madha.
Na mother.
abaki.
Sahii si ndio buda.
Sahii sisi ndo mabuda. Sote hapa si ni mabuda.
Yeah.
Hata Ianto hapo the legend ni buda.
Yeah. Yes.
Saa turudini. What do you think about that? Do you think fikiria hizo challenges zote as men tunapitia ku raise families, not only families, because we are raising communities.
Right.
Na men are the custodians of the social fiber.
Yeah.
Mm.
So swali yako ni?
That's why So swali yangu ni sahi as men going through all that, do you think unaweza ukisikia mtoi wako akisema hivyo, heri wewe udedi kuliko mother?
Si unaona? Saizi mimi personally,
Yeah.
Yes.
mi buda yangu alidedi, right? That pain was crazy, right? Hata unaona hii swali umeuliza, hata siwezi jibu. Ni serious na dangerous hivyo.
Yeah, but you see, one thing you have to realize ni kwamba sisi ile vile tulivyolelewa, okay? Like our parents were really strict.
Yeah.
Unaelewa?
True, true, very true.
Sana sana mabuda zetu, okay? One thing that all of you can back me up on is us growing up, the word mental health Never existed in our vocabulary.
Was never there. Yeah.
Deal with your shit.
Yeah, true, true. Very true.
Ya tile useme kwamba unajua leo maze sijaenda chuo maze, mental health. Yaani kichapo yenye ungepata ndugu, we mwenyewe unaelewa.
Ati uko stressed.
So hii story ya mental health, unajua sasa ni watu ile wameweza kuja kuitumia kwamba I know mental health is there, but it was there too when we were growing up because our folks were very strict, sio?
Yeah.
Kuna siku nacheza marbles pale kwa ploti chini.
Bano.
Nacheza bano, jamaa akakama akachukua bano zangu, nikamcheki nikasema, "Umechukua bano zangu?" Nikaenda juu nikilia, nikamwambia, "Daddy, daddy, huyu amechukua bano zangu." Mzee aliniangalia, nikaona anatoa mkanda.
Belt.
Nikashindwa, nikasema, "Kwani form ni gani mazee? Yani you're my savior na kushow jamaa ameniibia gwanta zangu, wewe unataka kunikamata, unaona?" Anyambia tu, "Rudi na ukuje na hizo gololi." You see? So long story short ni saizi wakidi wetu, they're in a different generation because mkidi wangu mi yuko na iPad, unaelewa, yuko na cell phone, anaelewa.
Yeah. Yep.
Yani I don't think our kids can think of us like ile amazi afadhali mzae aishie mother juu we're now in a different
Yeah. Yes, we're showing them love.
Yeah.
We are not.
yeah, we're showing them love.
Mm.
Lakini you see, like ile mzee wangu alikuwaga na ile tough love. Kwanza alikuwa strict na education. Yeah, lakini nilikuwa nikikosea alikuwa ananipigaga na fan belt, fan belt ile ya gari proper, yani
Yeah.
Yes.
unaona. Lakini kama my birthday yangu, birthday zangu zote nilikuwa nachukuliwaga remote control cars. Yani birthday zangu zote nilikuwaga na collection, bro, unaona.
Yeah.
So us as parents right now, we're easy access.
Yes.
So awezi kuta mkidi wako anasema, "Mazi ndio ule mzae," kwa sababu zamani si kulikuwa na kiti na hiyo kiti ni ya mzae, hakuna mtu mwingine anafaa kukaa kwa hiyo kiti. So with this times now things are different from that perspective.
Na unajua sisi tukiraisiwa, ndio budako anakupenda but akwambia "I love you", you know what I'm saying?
Hawezi,
Hatukuwa isikia hiyo shit.
hawezi, hawezi
Ay, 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 ay.
Wewe ulikuwa unaona
kabisa.
We budako ashai kuambia "I love you"?
Hatukuwa isikia hiyo shit.
Hii, ule kwa tuko tunamuita tyrant of Tarakino.
na
Hata sitasema zaidi juu nina majenzi ni mafano wa Ian wataenda kumwambia Buda.
Wallahi jo.
Imagine mi nikibonga na watu wangu, "Yo, what's going on? Wow, school, whatever." Wanaambia "I love you, dad," naambia "I love you too." Mi sikuambiwa hivyo. It's a good feeling to say it,
Eh.
Yeah.
but si hatukureziwa hivyo jo.
Yes.
Mm.
Tough love ndio ati mimi budangu siku alinihug mara ya kwanza nilikuwa nimefanya KCPE. Nilihagiwa buda. Nimedu KCPE. So vile nimedu KCPE nilikuwa nimedu sikudu poa, nikarudia. So buda, hiyo time nilisoma juu niliona hiyo aibu. Siendi break. Na nilikuwa Ainsworth Primary School Eastleigh huko.
Yeah.
Siendi break buda, nasoma nasoma nasoma.
Ah.
Alafu results zikatokea. So budangu alikuwa banker, so alikuwa anakaa mingi na gazeti na piga suti daily. So akaniuliza, "Sasa mtihani umefanya aje?" Ah, nikamwambia, "Dad bana, mtihani si ile tunamtoshanisha tu.
Yes.
Mtihani haikuwa poa." Ah, nikamwambia, "Ah, nilipass, mimi nimekuwa namba 2 chuo mzima." Ah, nikahagiwa hapo, "Oh, very good, my son." Hapo ndo nilipata hug, you know what I'm saying? But on a regular ilikuwa tu, "Ah, unaendeleaje? How are you?" Ilikuwa tu, "Eh, daddy, unajua tunataka 500 tuende tununue viatu." Unajua ndio ilikuwa conversations.
Mm.
Yeah.
There's no other conversations that, "Oh, you know, I love you" or anything, nothing. Mi sikumbuki hata budangu akiniambia ati tuende dinner. Oh, dinner. Mse.
Yes.
Mimi mother ndiye alikuwa anatoa raundi. Alafu si tulikuwa wengi, unacheki. So naona watu wengine wanapelekwa raundi ya animal orphanage wapi, wako na chipo manini. Mi mother amechamsha githeri jo. Kwake hiyo ni ample nice time. You know what I'm saying? Hizo ndio badala kwa boy love mlikuwa mnapelekwa raundi tu. Sasa wewe ujijazie kama
Mm.
Yeah.
unapendwa ama upendwi.
Fill in the gaps.
Tough love, eh?
Nika ile movie Fences.
Eh.
Shikige Fences, kuna kuwaga na ile scene ya Denzel na mtoi wake.
Ule mtu yake akimuuliza, akimwambia, "You don't love me." Then Denzel anamuuliza, do you have a roof over your head?
Yeah.
Yeah.
Do you have food in your stomachs? Do you have what?
That's enough.
Because I think that's what we knew as love.
Address me as sir.
So sisi wote tukikaa hapa, I don't know, like I think all of us, hakuna mtu ashaiambiwa na budake "I love you," sindio?
Mm.
True.
And
Mm.
Maybe Ian.
somehow we knew,
Legend, eh.
Yeah, ushaambiwa story.
but somehow we knew buda shakwambia hivyo.
Budake ni mpunk, nishaona.
Ah, no. Not directly.
Yeah.
Mm.
Kama maybe anapatia na speech, but ni hizi majuzi majuzi zenye pia yeye unajua amelearn pia kuwa exposed kwa mtandao,
Yeah. Amelearn.
Mm.
anaona maybe these are things he should have said.
Mm.
Yeah.
But looking back at it, unaona akileta rula mbili na mko wawili, moja ya blue, moja hiyo pink ni ya sis, unajua
Mm. Mm. That's love.
Anatupenda.
anatupenda.
Mm.
Kituambia like niliona ile kiatu inakufinya, kuna ingine.
That's love.
You could get it, but unajua some mothers were more lenient.
Yes.
But kitu nimekam kurealize, you get closer to your dad
You get older.
Older.
Yeah.
when you marry.
I
When you marry.
That's for you lucky people, 'cause sasa sisi wale mi buda alidedi nikiwa 16, eh?
Yes. For the fathers who are alive then.
Buda ulikuwa how old?
was maybe 30, no, 20, 28.
Okay.
Yeah.
Prez?
13.
Yeah, you see now mi na wewe, we didn't get that privilege because hatukuwa hiyo meet as adults, we were just
Mm. Yeah.
Mm.
children.
Mm.
Yeah.
So mi buda nilikuwa namjua as this dude who just shows up and
Yeah.
Mm-hmm.
jioni na asubuhi anajipea shughuli, hakuna
Mm.
Yep.
Mm.
story. So story tu ni 1 2 3 things, and because of that I think it was so easy hiyo story ya mtoi kuchagua.
Mm.
Like ungeniuliza as a kid, this is
Mm.
Yeah.
Mm.
someone I rarely saw, so
Yeah.
So, true.
ningeamua nichague katikati yake na mother, it's an easy choice, nacheki.
Mm.
But the older that you get, nicheketa a stand-up comedian wa US alikuwa nasema hiyo shit ati alikuwa na watch stories za war za Ukraine,
Yes.
Mm.
Mm.
akasikia ati "Save the women and the children." You go, "What about us?" Unajua hiyo?
What about the men?
Yeah, just save the women and children, lakini pia sisi tuko hapa, we also want to live.
But also, you know, you have to keep in mind that it's human nature, right?
Yeah.
Madem, machali wanakuwaga karibu na mamadha zao,
Yes.
Yeah.
Yeah.
unaona, na madem wanakuwaga karibu na mabuda zao. So I guess you see, like hiyo ni kitu yenye iko, yani it's a given, unajua.
Yes.
So right now you see like ile like the relationship me have with my daughters, yeah, mmoja wao anaimba, right, na amepata baraka zangu, huyu mwingine whatever, unajua.
Yeah.
Lakini si kazi ile enzi za zamani, mtu amesha kuchagulia kwanza, nataka uwe
Unadu nini haya?
Yes.
wakili, uwe surgeon, unaelewa.
Yeah.
So with the times yani changing, I guess hizo enzi zetu with the tough love from the folks, especially like the mzee, hiyo ndio ilikuwa kitu moja na inakufanya you stay at bay from him.
Mm.
Lakini unajua mother, ukimwambia mother, nataka kitu fulani, mother atakuwa ati as hard as your dad was.
Mm.
Kuzio pia imekumbusha a certain nini, na usisahau train of thought yako, but imekumbusha a certain pia still stand up comedian alikuwa anauliza joke, alikuwa na make a certain joke
No, yeah.
Yeah.
that how ati alikuwa na date a woman with a kid, and alikuwa na date the woman with a kid, akaulizwa na huo woman like ukiishia pahali alafu kuna US, alafu kuna mass shooting
Mm. Mm.
Mm.
and the two of you can't survive, who are you going to save?
Mm.
Huu mtoi wa wenyewe aule sasa ni mtoi wako or yourself?
Mm.
Alafu dude ikaanza kuuliza ati let's look at the situation, nikisave mtoi, since I'm the only one working in the family, mtakuwa alive, but sasa mtaenda kuishi ghetto, but mi nikiishi we can maintain the lifestyle.
Mm. Mm.
Nacheki, so it's a dark joke,
Mm.
Yeah.
but it's still a joke ya men's life have sisi ushaona life yetu waga inachukuliwa ni kama hatutaki kuishi,
Very dark. Yeah. Mm.
Mm.
like you're the sort of people where utaanza kudate dem,
Mm.
Mm.
and ukianza kudate dem you should be ready to sacrifice your life for watoi wake, na hani watoi wataamka siku moja wako tu, "You ain't my dad," yako unacheki.
Mm.
Mm.
So inakuaga it's a very interesting thing how men are looked at, like sisi tunafaa kuwa tu just ready to die.
Ready to die.
But ushaisikia kitu moja wasee ulizana.
Yeah.
Mm.
Tukiwa pale, tukiwa Wayanga, kuna best yangu alikuwa ananiambia, wewe vi unajua ukirealize hapo Dandoch wenye maploti wa Dandoch huko ni wa madha tu.
Ama buda waliendaga wapi? Hiyo swali mimi hata sasa najiuliza, nimefikiria tu vile huyu jamaa aliniuliza na alikuwa yuko serious jo. Mabuda huenda wapi? So nashindwa saa zingine wanasemanga we men live a risky life.
Yes.
That's why we die faster than women. But is that true?
Tunafanyaga vitu zingine za ajabu.
Sijui. Stress ziko kwetu pia.
Robo, kuna kitu nataka kusema?
Kuna kitu Prezzo alimention about trauma. So ndakamko hizo kuna two pointers mbili vi tuziangalie. But kwanza hata mmefanya nikakumbuka kuna debudangu, the tyrant of Tarakima. Budangu ajua ni budangu alikuwa mpaka mabuda wengine mtaa walikuwa na mgwaya. Alikuwa ni ngori.
Moto.
But kuna siku aliniambia, "Robo my son, I love you so much."
Wacha.
Ah, kisikudanganya.
At least uliambiwa I love you wewe.
Ati unajua aliniambiaje? Kuna siku ule tall.
Budako. But saizi akiwa old sasa.
Ah, hapana, akiwa bado kijana. Siku I think alikuwa kwanza in his 40s.
Yeah.
Oh wow.
Shit, okay.
So siku tulikuwa tunacheza ball. Alafu unajua ilikuwa illegal for me kucheza ball. Alafu sasa nacheza ball illegally, alafu nikavunja dirisha ya mtu.
Yeah.
Alafu mtu mwenyewe nilimvunja, huyo buda alikuwa ga wrong number, alikuwa anaitwa Inea. Huyo buda alikuwa wrong number. Buda mtiaji jo akakuja home saa 3 usiku. Amekamkuseti kwa nani?
Kustaki, yeah.
Kwa buda. Juu anataka dirisha yake ifiksiwe.
Yes.
Buda ameenda akaiangalia. Kwanza najua nilikuwa illegal mimi kucheza ball. Hiyo sasa ni noma ya kwanza. Noma ya pili nimevunja dirisha. Mimi kwa haja tu jamaa siku hiyo hata iko nini amngewainijua. Ningekuwa nishazikwa. Lakini budangu alirudi home, amekaa hapo.
Yeah.
Kaanza kusema ule mzee waga mzee mbaya sana. Sasa nafikiria nitampatia pesa ajenge dirisha. Hebu hiyo ndo niliona I love you. Budangu alinunua kio akaenda kuifix mwenyewe.
Yeah. Wacha.
Siku ile hiyo tu ndo kwa ule buda alikuwa anajua ule buda alikuwa mtiaji.
That was your reflection of love.
That was my, nikiangalia back, that was the best I love you from Buddha.
Mi imagine madhangu siku hizi sijui kani vile aliendaga Amerika. Sasa mimi na mtoi na manzi moja Mwamerika, right? So yeye ni best ya madhangu. Sasa alikuwa ananiambia every time alikuwa anaongea na "Oh, I love you." So at first madhangu alikuwa shy. But siku hizi naongeaga naye ananiambia, "Oh, I love you my son." Nasema hapa sasa kulichenjaje? But unajua ni ile kufundishwa ya kwamba ukisikia kitu kwa roho iseme, itakufanya usikie poa. Unaona, ni kama vile tuliongea na Press juzi tukisema mafans, jamaa anaweza kuwa amekupenda, anaona Press anasikia kupiga nduru, lakini anampenda tu kwa roho, ameikaza jo.
Kazi yake yote bro.
Alafu I think juu sote tumegrow mtaani. Siege, unaona?
Yeah.
D,
Yeah.
Yes.
Ziwa hizo, apart from E and the legend. Unajua ndo mababu.
Legend ni msee ubabini.
No, see,
Jamaa uptown huko.
Humse ana, but ni
mi niko ruro.
But
zile rural za
Amesema Ruro.
Mi niko ruro bana.
hizo zile
Uptown.
suburbs.
za nini? Yeah, zile za suburbs, zile za nini?
The suburbs.
But hiyo
So kwa mtaa ilikuwa gani ngumu hata saa hii ukipita tu usikie tu buda ameambia mtu I love you, anakaga watu wanamwangalia. Then watu wanakuchukulia mtu ni kama punk soft, unajua.
Yeah.
But kwa ile swali pia nilikuwa nao, mabuda zetu walikuwa wanatoka from a traumatic space.
Very.
Cause wengi walikuwa wamezaliwa time ya ukoloni, so walikuwa wamefinywa na wakoloni sana.
Yes.
So I think ile trauma walipitia kudharauliwa na Wahindi na Walami, wakapata ka window imekam ya ku for life. I think sasa kubalance between where mali wametoka na mali wako na mali wanaenda, I think pia ilikuwa too challenging for them. Hence wakakuwa very very rough ama the way they were. But I think pia the way they were ikakuja ikatumold sisi to be men, solid men.
Yeah. Yeah.
Unlike sahii sisi tunablamiwa, tuna raise watoi wanakuwa ma simp and all that.
There.
Yeah.
But yeah, tukimada tuambie ni juu ya the new song. Yeah.
Mahooks.
Praise.
Go for it.
Yeah, so ingoma inaitwa Mahooks.
Yes.
Vile Praise amesema 12 years ago, nilikuwa nimefanya album inaitwa Nare.
Yeah.
Alafu after that tukapiga mziki mbili na Lovi. Mi nilikuwa nimekula tu vako, like, I'm just chilling. Nika feel like music saa zingine iko na job mob. Na si tunajua tunatafuta peace.
Yeah.
So lakini tulipopata na Prez, alafu tu Mike Black alikuwa round hapo. Tukasema hii ngoma si tuido. You know what I'm saying? So Tukaenda studio tukaifanya. We did the video with Steve Mugo. Iko YouTube, ukienda YouTube angalia @DaddyVMusic na social media zote utaona video.
Yeah.
Ndio sai too much has been going on. We did a launch on I think Friday, yeah.
Friday.
Yes.
Ulikuwa unafaa kuja Mwaf lakini ukatuchorea.
Si tulikuwa na live, tulimaliza live saa ngapi jo? Saa 9 usiku. Nilikuwa nimeambia msee tuna hivi. Ian nikiwaambia tunafaa kwenda.
Oh.
So our guest wakakuja late, walikuja saa 6 jo.
Oh. Ah, lakini
By the time tunamaliza, nakumbuka?
Oh.
iliweza.
Oh, yeah, but ali mention to me. Like there was a alisema there's a table reserved.
Oh, okay.
So.
Yeah, there was.
Yeah.
But yes.
Ni sawa tu, yeah. So, yeah, ina noma.
Pole pole next time.
Yeah, tulifanya launch. Hatujapata time hata ya kupush anything, whatever.
Yes.
We've been chilling. So maybe kesho tutaanza job ya kupush muziki yenyewe. Na tumeshukuru wewe kutualika hapa, Mr. Mwaf.
Oh, yenyewe nacheki the video itself mkiwa Texas pamoja, eh?
Yeah, ndio.
Then it got like 10 years later. Okay.
Yeah.
Yeah. This looks, yeah, the video pia inakaa fresh. Hii video mlishoot wapi?
Hapa Nairobi tulienda tulishoot wapi press?
Oh, hii ni nai, eh?
Tulienda Jerry, tukaifanya
Tena Jericho.
Alafu chikiweni msema Benzo damu, hata tukiwa hizo masai ni Benz tu, ni Benz damu, eh?
Mombasa Road. Mimi napenda Benz, yeah, sana.
Oh, hujaisikia ni gari za mama?
Eh?
Hujaisikia ni gari za mama?
Nishasikia but mimi hapo nimekwamia hapo. Ni ile ukijaribu buda utoki. Yeah. Hapo stoki.
Yeah, so hiyo video iko out, Mahooks remix. Yeah, alafu ni club gani? 'Cause it looks, alafu hii video jana kama mlispend.
Mbaya, mbaya, mbaya. Tusidanganyane. Yake yote.
Yeah, so wasobaki wame check out. Alafu Prez, any new stuff you wanna do like on a solo tip?
Yeah. Nilikuwa nimerelease ngoma fulani hivi inaitwa Oya. I released it like I think end of last year.
Yeah.
So Oya is basically talking about the current situation with
Politics.
politics, current situation with government and current situations with what Prez has been going through.
Yes.
I went for this brother's Bahati. I went for his launch
Yes.
for the Netflix thing, right?
Okay.
So when I went there, I got into a seizure.
Yeah.
Sindio? So when I got into a seizure, like it's never happened to me before. Si ati, niko na epilepsy or anything, unaelewa?
Yeah.
It's just that fatigue, sio?
Exhaustion.
Because I was overworking myself, nilikuwa na mjengo fulani hivi tulikuwa tunamalizia. So mafundi walikuwa wananipeleka juu chini, round and round. So nikiwa kwa hiyo construction, Bahati akanipigia akaniambia, "Hey bro, vipi, unakumbuka vile tuliongea?" Nikasema, "Hey, kweli ni leo?" Akasema, "Hey, ni leo." So kwa sababu ile a man is only as good as his word, akasema, "Ah, hapo acha tu." So nikaenda pale. When the seizure happened, this was at the red carpet, nafanyiwa interview then. But then you see, with that seizure, what people were doing, they were just recording me. Niko pale yani I'm shaking, unajua, niko I'm fighting for my life, but niggas out there wana record, unaelewa?
You're fighting for your life, basically. Yeah. Recording.
Walikuwa nafikiria una act ama walikuwa wanajua it's real?
I don't know what was running in their minds, unajua.
Nilo anajua tu, let me be the first to break this.
Ilipenya yani, unaona.
Yeah.
But then you see, when I came back to my senses, maybe like what, 5-10 seconds later, mi nimeamka hivi, unajua, like I didn't know I had a seizure, and thank God for that, because
Yes. So you fell.
yeah, nilikuwa nafanya interview, nikaanguka. So I was fighting for my life, unaona. So when we're going, like, I saw Tumbili was there next to me. Tumbili akanipatia watch yangu, nikasema, "Eh, Tumbili alikuwa anafanya nini na hii watch?" unaona? Ah, nikasema, "Anyway maze, nipelekeni kwa kiti, nataka kuishia nisichelewe show ya Bahati."
Yeah.
So but then when I sat there, unajua watu walikuwa wananiangalia ile na huzuni, ile huruma, unaona. Then at the back of my mouth hapa on the corner ilikuwa inauma. So I think when I had the seizure, nilijing'ata.
Yes.
So now a song like this, Oya, I had to use that platform to speak about things like that, unaona.
Kwa hiyo Oya is out there.
So then nini, oh, yeah, that's an interesting detail. Hii detail ya Tumbili na watch, what do you think had happened?
So si unajua ile wakati nilikuwa kwa nani, kwa hiyo seizure, Tumbili akasema chukueni, kulikuwa na banners hapo mbele yetu. Tumbili akawa anaambia watu, "What are you guys recording?" Unajua, akachukua ile banner wakanifunika. Wakanifunika sasa nilikuwa behind that banner.
Oh, ndio source record.
Yeah, wasiwasi record. So I think in that process akatoa saa yangu na tenje.
Oh, ndio usiibiwe.
Kwa sababu kulikuwa na kirende ya watu kibao. My security guys were there as well, but then so it didn't add up to me. Kwa hiyo tumeenda pale, unajua, mpaka Riggy G akani acknowledge kama mara tatu, unaelewa? So all this while mi sijui kitu kenye kinaendelea. Kwa hiyo after the whole thing was done, nikitoka sasa kila watu wanaelekea kwenda kwa dining hall, this lady approaches me and says, "Prezzo, hi, are you okay?" Wa kwanza nikasema, "Yeah, I'm okay, thank you." Wa pili akakam tena, "Prezzo, vipi, uko sawa?" Nikasema, "The love for Prezzo today is overwhelming." Nikamwambia niko sawa. Watatu wakaja, "Hiyo sawa, hiyo sawa." Wanne sasa ndio blogger mmoja akakama akaambia, "Prezzo, hizi namba zimeenda zimepanda sana." Kaambia, "Namba za nini?" Akasema, "Ala, kwani hujui?" Nikamwambia, "No, sijui." Saa ile kuiangalia, it's one thing now me seeing myself on the floor and all that, unajua, like nikasema, but hata hivyo I'm glad, because I'm glad that I never got to know about it, because had I have known about it, the first thing ningeambia driver na timu yangu, tugeuzeni
Tuishie.
Appreciate.
turudi, unaelewa? But then people felt nothing, unaelewa? Wengine walikuwa wanajaribu kupata content.
That is record.
Yes.
But now afterwards, did you go for a medical checkup to find out what had happened?
I did that same night.
What had happened?
Nilienda, it was just fatigue. Nilienda nikapimwa kila kitu. Daktari akaniambia, "Mazee, nakupatia bed rest." Na bed rest inamaanisha bed rest, usiwe na gadget yoyote, sijui simu, sijui nini nini. No, just you take your time, unajua, like read magazines, novels, whatever. Lakini nataka yani siku chache wechukua time.
Utulie tu.
Yeah.
Lakini hiyo inakuonyesha society, hii society ya ma iPhone na manini.
Yeah.
Bana, unacheki tu like kitu, like people should react and try to help instead of recording.
Yes.
I've had situations, bro, unajua ile like situations ka tatu zenye naweza kufikiria. Moja tulikuwa Shags, si ndio? Na zingine mbili tulikuwa huku Nairobi. So hii ya Shags, cousin yangu yeye yuko na kifafa. Okay. Siku moja tumekaa, unajua sa ile sometimes when he sees me he gets overwhelmed. So ile hiyo attack ikamtoke, mtu wa kwanza kuaga kwa scene na kuaga ni mimi. Even the two incidents hapa tuko na mabeste tu, watu wanapewa, wengine wanavuta shisha nini nini. Jamaa mazee mmoja alianguka na hata simjui. First thing, unajua ile nimeambia jamaa nipe kijiko, unaelewa, like it's just natural reflexes kwamba hey, hii imetokea, do whatever you can to
Yeah.
To save.
save this person.
To save a life.
So unajua ile wakati niona watu wakinani, not that I really care anyway, bro. One thing about me, my brothers, you should know is I grew a thick skin kitambo, and I never let my guards down and I wasn't surprised. Unajua kwa hii dunia kunaga kitu kama self pity, you see. But then, so the only best way I could release that stress na kuongea was through my music, through Oya.
Oh yeah.
Kwa hiyo there's a part I say, on the red carpet event they said I'm epileptic with my seizure, y'all were just recording it. What type of human beings are y'all? Y'all are just sick. Little did you know the prayers was fatigued. Anyway, why am I even explaining myself to y'all, praying for my downfall so you can have a ball? Unaelewa? So it's therapeutic for me like that, and yeah, we keep it moving, we keep pushing.
Yeah.
Yeah, KIM, man. We keep it moving, man. And it's sad, it's sad, man.
Sindio?
Alafu, yo, that such a near-death experience, did it reset anything? What so semaga, when you get a near-death experience in quotes, it resets your software.
No, bro, let me tell you, Mwaf, me, I'm very lucky, and I give thanks, I give God the glory always, because if you look at My team, like the Cash Money Brothers, wote hawako. And you know, lifestyle yetu ilikuwa very similar, unaona? But wote hawako. Kwa hiyo unajua mimi kuwa hapa na napiga hatua, strides moving forward, I have that peace that we've been talking about.
Yeah.
My family is in good shape, in good condition. I'm easy, bro, kama ndizi yani. Unajua?
Okay.
Mwaf, unakumbuka kuna time kwa nimesema na two issues about trauma. And it's good that umeleta what we went through. Unaona, so ita align vizuri cause nilikuwa nakuuliza wewe na V. Kuna kitu inaitwaga music therapy. Unaona, na umesema to you singing na ukitoa ile ngoma was very therapeutic for you.
Very, yeah.
Now on this other side, tuko na the consumer of the music.
Ndio.
Na sijui kama mnajua how psychology works, especially music, kwa watu as a form of therapy. 'Cause kuna ngoma zile ukisikia ndo zinakuweka kwa mood. That's why asubuhi mtu atataka kusikia ngoma fulani akienda kufanya kitu fulani.
Fulani, yeah.
Ina raise dopamine, inafanya a lot. Nyi mkidu ngoma, sasa mnakaa mnaandika. Do you think about not only the hip hip, clappy clappy feeling, ama the ngoma vile itahit, ama do you think of the deeper meaning of the hiyo ngoma mnaenda kutoa? 'Cause we believe, but it's a fact, zile ngoma zinahit watu psychologically kwa ndani, watu zikumbuka for longer. Then that's why hizi ngoma zinatoka sai hazihit, zina hit, zina disappear. But watu wa ndani walikuwa nakaa kitambo, mtu anakaa into ngoma anaiandika, so yeye mwenyewe anatoa feelings, emotions zake into it, na zinakam zina affect mtu in other ways. 'Cause kama mi, anything I go through, absolutely anything, one of the things zile ni help ni ngoma, kusikiza music.
Yeah.
So do you think about the psychological, the mental effect of ngoma mnatoa to the consumer?
Of course. Kwa sababu sisi tunafanya hiyo mziki consumer na watu watatusikiza. Unaona kama Prez angeenda kwa yes politician and KBC News ama wherever, whatever news station aseme, unajua vile ili happen ilikuwa inafaa mwache kunirecord na mjaribu kuni help in any way possible to save my life, right? He can go to the news and say that. The only way he can express that na itamfanya asikie poa ni kutoa oya, si ndio?
Yes.
Si sisi watu wa muziki, mi Prez anajua mi sikuwa nadu muziki kabisa. After I did my song with the Lovi, me I was just chilling. But Prez, unajua pia kuna ile connection ya Buddha. Ile story yetu story ndio inaweza fanyika. But unaona pia tulifikiria, tukafikiria, tukafikiria ndio tukaandika hiyo muziki. Na hiyo the same night tumeandika hiyo muziki na tumefanya hiyo muziki. We did actually 3 songs, you know. Prez alisaidia kuandika zingine, zingine tuliandika pamoja. So something nice came out of one night that we decided to do something we spoken over 10 years ago.
Put in work.
Mi niona picha ingine nikamtu kwa phone. Prez amebeba mtoi wangu. Ai, nikasema huyu mtoi wangu sio anaenda kwa yuko 17 anaenda kwa 18.
Yeah.
Amani, you know? Ilikuwa kitambo anamuita Uncle Prez. Hey, Uncle Prez, oh. Na kuna vitu zingine aliwa promise. Na watu hiyo wasahau.
Yeah.
Anaambia, hey, Uncle Prezzo hakunibaia hii kitu alisema atanibaia. I think you Prez alikuwa na fly out maybe the next day or in a hurry, whatever. So the connection has been there for so long. We've been wanting to do this song. So mi na Prez I feel tulikuwa, unajua ile you wanna feel whole, right? Kulikuwa na ka disconnect hapa, tunasema, ai buda, hii story tunabonga tukiacha, tunabonga tukiacha. Tufanye hii mziki tusikie poa. So sisi tunafanya hii mziki tusikie actually poa.
Yeah.
We are not fighting for nothing. We are not trying to make millions of dollars. We are doing it because we love doing music. Ni kama Michael Jordan akicheza basketball, si alikuwa analipwa millions. Anaweza chukua bola aingize kwa mahoops. We just chilling.
Alafu damn, 'cause hiyo imenikumbusha, hii sikuwa na plan kuwauliza, but kuna hii kitu ili happen I think on Sunday, where talking about music and the power of music, Where uboy anaitwa Toxic Lyrikali, I think he went to a certain neighborhood and he was attacked.
Kiamaiko.
Ilikuwa Kiamaiko.
Yeah.
I think waliattack mpaka wakaharibu gari yake, yes?
Yeah.
Mnafeel nini juu ya hiyo? Like, I know rap kuna beef, but do you think that these new school kids are taking it to the next level? Because unaga ile era yetu kulikuwa na a lot of beef, but I don't think it reached this level of, yeah.
Yeah. No.
So
It didn't. I think, even with this, the media tour yenye tumekuwa tukipiga, we always kept insisting, yani, unajua ile competition is healthy.
Yes.
Unaelewa, ndio maana unachekia hao jamaa wanatoa ma diss tracks, yani back to back.
Yeah.
But then you see, together with the beef and everything in hip hop, like there's somewhere where you draw the line. And where you draw the line is when it starts becoming violent.
Yes.
Because we really don't want to go down that route ya kina Tupac and Biggie and stuff like that. But then, Gen Zs pia mazee si watu wa kuambiwa, so unaelewa? For them, yeah, for them, if they gave Ruto sleepless nights, mazee, the people, yani wako na damu yao inachemka, unaelewa?
Hao watafanya ile wanataka kufanya.
And from the look of things, dalili ni kwamba si eti kwamba nitawatakia ama nawaombea, lakini hizi beef hizi wasipoitumia tu ile kama hii ni ya industry, then it comes to violence, unajua haitakaa vizuri.
Itakuwa dangerous. Lazima tu learn.
Haitakaa vizuri kabisa.
Yeah. Unajua kitu inaitwa sound clash culture.
Yes.
I told you about it before, right?
Yeah, Jamaica.
So kuna best yangu inaitwa Dynamic.
Yeah.
Dynamic is one of the biggest sound clash DJs in the world.
So Dynamic moja huu alitoka Kenya alafu siku hizi ameconquer the world, yeah?
Yeah.
Yeah.
So uchali lakini ameraiziwa Kenya, hiyo ongea Sheng tu nini.
Wagamsudi. Yes. Alikuwa si alifanya ile ngoma ya Kawangware ama alikuwa Kangemi?
Chali mpole. Nairobi, inaitwa Nairobi. Remember the days in Nairobi.
Nina Nairobi.
Yeah, hiyo, yeah.
Yeah.
Oh, alikuwa naishi Ungwaro hiyo time. Yes.
Dynamic.
I never knew Ziwani Babu smoke a lot.
Kasema ajui akina Ziwa wanavuta bangi hivi. I never knew Ziwani.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So Dynamic clash culture.
Dance.
Do you hear the name clash? You're clashing. Mi nakuja hapa naongea Prezzo na make ngoma yake ikikutukana wewe. So you see it's a culture, ndio that's gonna happen on stage, then later on it's gonna be good, right? Lakini hiyo culture, kumbuka, sidhani what is going on right now, they might think it's a game, but umesema he was attacked with, not with the guy he's beefing with, he was attacked by supporters wa wase wengine. Unaona? So unaweza imagine sahii hii beef wanafaa kuchange in a way imekchapa. Either get up Nyayo Stadium. This beef is being talked by everybody in Kenya, right?
Yes.
Your people are here, my people are here. Tuchomane.
Yes.
Na watu walipe kuingia. Beef si imemake.
Yeah.
Oh, ikuweka versus.
Yeah.
Ikukaa versus na imeganji.
Yeah.
Lakini sasa ikifika tu iko online jo na mafans wa huyu jamaa wanataka kuumiza huyu. Now even their security and their safety is at risk. Ndio naona sisi tumetuliza kitu kama hiyo. Mimi ukiniambia ati ningie sijui beef, ai, nakwambia buda jo, kesho kesho.
Yeah, well. Si ni mabuda, I guess, but mtu anashindwa nao mafans. Like, I also think it's foolish as a fan, kusi wenyewe pia ni hip hop fans, yes? Even as hip hop fans, did we ever think of getting violent with the other artists because you gonna beef na huo artist?
But remember they're young. Gor Mahia, Mwaf.
I think pia ni ujinga.
Gor Mahia fans and Shabana fans sio pigana. There's a day nilikuwa naenda kumadwa msee. Me, I like Kenyan soccer. Tumeenda City Stadium, mi na best yangu anaitwa Sami. So there was Shabana playing Gor Mahia. Luckily I look like a Luo. Nikwambia story siku moja.
Azi.
Wamekuja, two people died that day. I was young, I was maybe 17. Wakuja, "Hey, wapi yo Kisii? Tuue yo Kisii." These niggas got stones, marungu. Kuna msee alipigwa mastone na marungu mpaka dedi. Na mimi sasa vile nakaa Mjaluo, nikasema wapi yo Kisii? Nikasema pia mimi natafuta hao wa Kisii. Unaona, that's the only way nilijisaidia hapo. Lakini madha kwa amejua nimeenda kuona hii soccer game. I'm just going there very nicely. I'm glad I went home safe, but they were looking for so naona these are fans. So naona ndio hao mafans pia tumesema waliattack huyu jamaa, sivyo? Same with the soccer fans.
So music is very powerful. Unaona Tory Lanez? Tory Lanez alienda concert, mapromoter akaanza kumwongelesha like hawafanyi vitu vile ilieleweka, si ndio? Lanez alisema, "Hey, you know what? Fuck up this club."
Oh.
Aliambia mafans hivyo. Club ilifanywa karatasi. That's how powerful being an artist or musician is. So lazima wakuwe careful wanasema nini. Very, very, very careful. Hii kitu inaweza, angalia Tupac and Biggie. They were young, they were 23, 24. Do you think Biggie na Tupac wangekuwa in their 40s wangefanya hiyo beef?
Yes.
You know, they wouldn't.
Okay. Yeah.
Kwa sababu wange take life more Yeah.
Seriously.
Serious.
Yeah, angejua the consequences. But yeah, imekuwa ni episode 619, eh?
619.
Yeah, asanteni sana. Vile umesikia jo, Mahooks iko out right now on YouTube na hizi pia DSP zingine pia.
Wazi wazi. Mahooks remix. Remix.
Mahooks remix, yes. Iko pia kwa hizi ma DSPs like Spotify.
Yeah. Kila mahali. Spotify, everywhere.
Yeah. So make sure ume stream and yeah, ubaki umesupport.
Yeah, nice.
Shukran.
Always a pressure.
Appreciate
This was be like one of those conversations ile I think the younger folks wanabaki wameget one or two lessons
Yeah.
Yeah.
on what to expect from life and also not to rush it. Just take it slowly, man. We learn, we live, we learn.
Yeah. Yeah.
Najua.
Mwaf, mi kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza Prezzo, eh.
Yeah.
Kuza ile time Prezzo akitoka ngoma nini, ndio pia time 50 Cent alikuwa ametokea pia.
Yeah.
Yeah.
So tulikuwa tunaangalia Prezzo ka 50. Mi swali yangu tu inaweza kuwa tukimalizia.
Yeah.
50 juzi ametoa documentary ya P Diddy.
Yeah.
Amemchomea.
Yeah.
Prezzo, uko na any plans za kutoa documentary ya Mwaf kumchomea?
Mi na Didi hatuko place moja.
Mwafa na enough scandals.
Sinaga scandals, eh?
No.
Tuone baby oil, eh?
Yeah.
Hey, Mwaf bana.
Lakini on your note ya documentary, I'm actually working on a documentary right now.
Oh, okay.
Ya nani, nilipata lost tapes za kutoka 2003. Unajua, so finally getting those tapes, unajua saizi I want to show people, si kwa maongezi lakini kwa vitendo.
Yeah.
So the documentary is coming, lakini si ya Mwaf. Unajua ya Mwaf tutaika G14 classic. Si ndio? But I appreciate, maze, like I said before, you guys are doing a good job. Like ile jokes aside,
Yeah.
for me, kwa sababu tunajuana kutoka kitambo, sio?
Yes.
Yeah.
So I have to tell my brothers, like, unajua kama they're going towards the right direction, because me, I'm speaking about it from a spectator's point of view.
Yeah.
So endeleeni kuweka foot on that gas pedal. Thank you for having us. Thank you for at least, the conversation. And this kind of conversations are also therapeutic because,
Yes.
Yeah.
again, like people said, men don't talk, unaelewa? But yeah, life is not complicated. We just choose to complicate it for ourselves. Nawapenda wo, nawapenda wo.
Yeah. Ah, Prezzo, asante sana.
Au sio?
Yeah, and we are looking forward to your documentary, man. So uko na mafootage kibao za hizo siku, eh?
Hiyo ni ngori. Bro, wazimu.
No, mimi mwenyewe nimeziona.
Ah, shit.
Wazimu.
Damn, man.
I met Fundi Frank juzi.
Kusio?
Yeah.
Vile nilikuwa na edit something, unajua ilikuwa inaniwasha nipigie fundi nimwambie, "Hey bro, unajua niko na nani." So tukakam tukakutana na fundi last weekend when we were going for the launch at Iris ya Mahooks.
Yeah.
I told fundi, nikamwambia, "I have a surprise for you." Fundi anashindwa hii surprise inaweza kuwa surprise gani? Unaona? So nilimuonesha hiyo footage hivi. Yani niliona hata machozi nataka kumlenga. You know? So definitely we're looking forward to it. We're still chopping and working on it. Kwa hiyo it's something hata you guys will like, trust me.
Yeah.
Okay.
Okay.
Kwa sababu inapiga picha, watu wanaweza kusema, "Hey, unajua Prezzo alikuwaga hivi, Prezzo But now we had somebody following us with a camera 24/7, 365.
Ooh.
Yeah, so
Hey, that was so nini inaitwa?
Thoughtful.
I'm gonna think ahead of you.
futuristic.
Futuristic, eh?
Yeah,
Yeah.
Bro,
futuristic, man. Yeah.
when you watch this documentary, honestly, si ati inasema kwa sababu ni Prezzo. Even my brothers here, they've said, like, "Prezzo, you were way ahead of your time."
Yeah.
Yeah.
So yeah, look out for that.
Na pia kitu kingine unajua Prezzo yuko na, ukimjua vizuri na ukae naye, Mi ni ule chali sitembeagi na usipigagi na story ya msee. Kwanza akili yake kama si smart, na kama make decisions right, na kama hatusaidiani kimaisha.
Yeah.
Mi hata maisha ikiwa hard saa ingine naweza piga press naambia, buda hapa imekuwa noma.
Yeah.
Ananiambia hiyo noma ABCDFG, right?
Yeah.
So mi kuna chali moja alinipiga, unakumbuka ile Dandora LOVE.
VE.
Yeah.
Yeah, kuna jamaa alikuwa amepiga hiyo ngoma. Sijui kama alikuwa, but namjua alikuwa anaishi Sivo hapo. So the dude told me kuna uchali anaitwa Prezzo. So mimi nimenyamaza tu. Hey, ni mombo mse fair. Guess what? Akanipea tao. Na si unajua ilikuwa base kuna watu kaa 10 15. Anasema unajua hizo siku tao ni chapa ngapi bro? Kwa sababu ma3 kutoka Kariobangi ama D mpaka tao ilikuwa maybe
Kitu kama mbao.
20 bob.
bao buda.
Ilikuwa mbao.
Umse ameomba umse fair akapiga tao.
A whole month of transport. Yeah.
Tao. Huyu jamaa hiyo story ilikuwa kwa hood bana for a long time.
Yeah.
Lakini inakutel Prezzo kupeana hiyo tao ndio isemekane alipeana tao.
Yeah.
Ni tu jamaa tu kuwa na roho safi bana.
Yes.
Unajua kama unaweza saidia unasaidia, na kama ni mtu mnafanya muziki na yeye basically maybe alifikiria hiyo tao buda wewe kuja studio mara kadhaa tutaka kusikia story, you know?
Kabisa. Yeah.
Yeah. You do you even remember doing that?
Zero, bro.
Yeah.
Tenda mema nenda zako.
Nenda zako.
Tena mema, yeah. So
Yeah, so imekuwa ni 619 kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nene.
iko nini?
Iko nene.
Au.